Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Mungu awabariki. Tunafurahi sana kuwaona, tunafurahi sana kuwaona. Karibisha marafiki zako. Tuna somo zuri la kuendelea kuwatia moyo na kuwajenga na kuweza kuwapatia kitu ambacho elimu ambayo ni ya muhimu sana, ambayo kwa kutokuwa nayo shetani ametugonga wengi sana. Kwa kutokuwa na hii elimu au huu ufahamu, shetani amefanya mengi, hata tukajikuta tunapata shida kwenye mahusiano, tunapata shida kwenye mambo mengi, lakini tunamshukuru Mungu ambaye anatufanikisha kuweza kujifunza mambo haya ya muhimu sana katika mahusiano. Na tunaendelea na somo letu la uaminifu katika mapenzi, lakini tumeongeza kitu uwazi. Uwazi, uaminifu na uwazi katika mapenzi ni vitu vya muhimu sana katika mapenzi. Kuna uwazi ambao unahitajika katika mapenzi na mtu unayempenda. Wakati Adamu na Eva walipowekwa pamoja, wakati Eva ametolewa kwenye ubavu wa Adamu, wote waliishi maisha ya kuwa naked, walikuwa hawana nguo, na hakuna hata mmoja ambaye aliona shida kwa mwenzake, wala hatakuwa na wazo kwamba huyu yuko uchi, huyu hana nguo. Hawakuwa na hilo wazo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa anaweka ufahamu wa uwazi kwamba ninakufahamu nje na ndani, ninakufahamu, ninakuona nje na ndani, na hilo linaleta umuhimu mzuri sana katika mahusiano. Kwa hiyo ninahitaji sana ujitahidi kushare kwenye Facebook yako, ushare kwenye groups zako, ukaribishe marafiki. Kuna namna ya kukaribisha marafiki hapo ulipo. Ukiangalia kwa chini kuna neno share, mkono wa kushoto, chini ya screen yako, mkono wa kushoto kuna namna ya kushare wale ambao labda haufahamu, na kwenye kushare kule utakuta unaweza ukawatumia hata marafiki, unaweza ukawatumia marafiki wakaweza kupata notification. Ndivyo na sisi tunakuwa tunafanya hivyo. Ukituona tumeinama, tunaangalia kwa sababu tunajaribu kuwakaribisha watu kwenye kipindi hiki. Kwa hiyo Mungu akamuumba Adamu na akamtoa Eva kwenye ubavu wake kwa sababu kubwa ya kumuonesha Adamu kwamba anahusika sana kwenye maisha ya Eva. Anahusika sana kwenye maisha ya Eva. Kwa maneno mengine, Eva hajulikani kama Adamu hataweza kumfanya ajulikane, kwa sababu Eva ametoka ndani ya Adamu. Uwazi ni wa muhimu sana katika mahusiano. Uwazi unampa mwenzako amani na ujasiri wa kukuamini zaidi. Kutokuwa muwazi kunaweza kukamfanya mwenzi wako akaanza kuona kama wewe una vitu vya siri. Una vitu vya siri, na anapogundua una vitu vya siri, mwenzi wako anaanza na yeye kukuogopa kiasi fulani, kwa sababu hajui unamficha nini na nini. Hajui unamficha nini na nini. Kwa hiyo haya ni mambo ya muhimu tutayaangalia leo, lakini tutakwenda kuomba ili tumkaribishe Roho Mtakatifu na kumwomba Mungu apate kuwepo katika kipindi hiki, akusemeshe, akubariki, akufanikishe, uweze kujifunza ya muhimu leo kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Hebu tuombe wakati unakaribisha marafiki zako pia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mtakatifu, mtakatifu, Mungu wetu na Mungu ambaye umetuumba, Mungu unayetufanikisha, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa maisha yetu yote, mfalme wa amani, kimbilio letu, tumaini letu, mtetezi wetu, daktari wetu, kiongozi wetu, mshauri wetu.
Haleluya. Asante Mwokozi, asante Mungu mwema, asante Mungu mtakatifu, kimbilio letu na uzima wetu, kimbilio letu na msaada wetu, katika jina la Yesu. Karibu mikononi mwako sasa, ndio Bwana, kwa jina la Yesu.
Wewe ni Mungu kwetu, ni kinga kwetu, tena wewe ni mwalimu Kwetu.
Wewe ni kimbilio, Wewe ni mzima wetu,
Tena wewe ni unayetufundisha, ni wewe Mungu unayetutrain, ni wewe Mungu unayetukinga na tusiyoyajua.
wewe ni mwalimu katika jina la Yesu.
Asante kwa sababu wewe pia ni mfichua siri.
Barikiwe jina lako, pewe sifa jina lako, lihimidiwe jina lako, liheshimiwe jina lako, pewe sifa jina lako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Maandiko yanakuta the revealer of secrets. Tunakushukuru sana Baba kwa uzima. Asante kwa kutupa nafasi leo kuweza kusema na watoto wako. Asante kwa kutupa nafasi leo kuweza kuwepo mahali hapa. Tunajikabidhi mikononi mwako, tunakabidhi ndimi zetu na midomo yetu mikononi mwako na mbele zako na kwako Mungu, katika mikono yako tunakabidhi ndimi zetu katika mikono yako, tunakabidhi ndimi zetu na midomo yetu na akili zetu na mawazo yetu kwa jina la Yesu.
Takasa maisha yetu, takasa mioyo yetu Bwana, pate kibali mbele zako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto wako Roho. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Mwokozi, Simba wa Yuda, kimbilio letu na uzima wetu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kaingilie kati Bwana, katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, tumia midomo yetu kusema na watu wako, kuwapa neno litakalowaponya, kuwapa neno litakalowasaidia kwa jina la Yesu. Katika mahusiano yao wakasaidike, mahusiano yakapone yenye shida, mahusiano yale ambayo bado yana matatizo yakapate solution katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu tunakukaribisha.
Ndiyo Bwana, ndiyo Mwokozi, ndiyo msaada wetu, ndiyo nguzo yetu, katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu karibu katikati yetu. Roho Mtakatifu karibu kati yetu. Karibu katikati yetu. Chukua muda huu. Take over this chance. Take over this session, Holy Spirit.
Tunakupenda Bwana, tunakupenda Mwokozi, kwa jina la Yesu.
Take over this session, Holy Spirit, in the name of Jesus.
Tawala Bwana, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
We need you today like never before. We need you today like never before. We need you today like never before. In the name of Jesus. Speak to us today.
Tunafunga na kuharibu kazi za shetani katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Speak to us today. Katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema na mwaminifu.
Haleluya, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema na mwenye nguvu. Libarikiwe jina lako Mfalme.
Tawala, tawala Mwokozi, tawala Simba wa Yuda, ndiyo Bwana.
Tunakupenda Bwana, tunakushukuru Bwana katika jina la Yesu. Tunawaombea watoto wako hawa wanapojifunza maneno haya, wanapojifunza elimu hii, Mungu wetu mwema, ukauweke hazina ndani yao. Tunawaombea wakati huu waweze kufocus, waweze kuelewa, waweze kuponywa kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Haleluya, ndiyo Bwana, kwa jina la Yesu, katika ndoa zao, katika jina la Yesu,
Mapepo yote yanayojihudhurisha kuweza kuondoa umuhimu wa masomo haya, tunafunga kwa jina la Yesu.
kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya tunayaamuru yatoke kwa jina la Yesu,
Tunafunga katika jina la Yesu. Tunayakemea katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, toka katika jina la Yesu Kristo. Bwana, chukua kipindi hiki Mfalme, chukua kipindi hiki Mfalme.
katika jina la Yesu, mwana wa Mungu.
Roho Mtakatifu, chukua kipindi hiki Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Tawala Bwana, ndiyo Mwokozi.
Tunakupenda, tunakushukuru, ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kukushukuru.
Haleluya, haleluya, ndiyo Bwana.
Amen.
Amen, amen, haleluya.
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Mungu awabariki sana.
Yes,
Karibuni tena katika kipindi cha leo. Tunafurahi sana mmeweza kujiunga nasi. Asanteni sana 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 sana. Labda nirudie tena kusema kwamba ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya nafasi hii ambayo ametupa. Ni opportunity. Kiswahili si nitasemaje?
nafasi
Ni nafasi ya pekee ambayo unaipata kwa mkono wa Mungu tu, unaipata kwa neema ya Mungu tu. Na sisi tunapenda kukufundisha, lakini pia kukushirikisha vitu vya muhimu katika mahusiano ya mapenzi. Ukumbuke kwamba kanisa linajengwa na sisi.
ndoa,
Kanisa linajengwa na sisi, kanisa linajengwa na ndoa. Kwa hiyo ndoa zikiwa vizuri, hata hali ya kanisa inakuwa vizuri.
afya ya
Afya ya kanisa inakuwa vizuri. Thank you so much. Afya ya kanisa inakuwa vizuri. Na ndoa zikiwa vizuri, hata watoto wanakuwa vizuri. Ndoa zikipata matatizo, future za watoto zinaanza kuingia kwenye walakini, kwenye maswali. Kwa hiyo tunapojifunza mambo haya ni muhimu sana tuweze kuyasikiliza na kuyatumia katika maisha yetu. Tunazungumzia umuhimu wa uaminifu na uwazi katika ndoa, katika mahusiano, katika mapenzi. Uaminifu na uwazi katika mapenzi. Nianze na sentensi ya kwanza ya muhimu sana. Mahali penye uwazi kuna usalama.
ni kweli,
Mahali penye uwazi kuna usalama. Na mahali penye usalama kuna amani.
kweli.
Mahali penye uwazi kuna usalama, na mahali penye usalama kuna amani. Uaminifu usiokuwa na uwazi sio uaminifu. Uaminifu usiokuwa na uwazi Sio uaminifu. Kukosa uaminifu kunaondoa uwazi. Uwazi unapoondoka, mlango wa confusion unakuwa umefunguliwa.
Ni kweli.
Mlango wa confusion unakuwa umefunguliwa. Kwa nini? Kwa sababu hamtajuana.
Ni kweli.
Hatutaweza kujuana vizuri. Kwa nini? Kwa sababu hakuna uaminifu unaotakiwa uonekane, na uaminifu unapokuwa umekosekana, unajikuta uwazi unakuwa haupo. Uwazi ni wa muhimu sana kwenye uaminifu. Ukiona mtu anashindwa kuwa muwazi, ni kwa sababu hakuamini.
Jesus.
Ukiona mtu anashindwa kuwa muwazi, ni kwa sababu hakuamini.
My God.
Kwa hiyo kwa wale ambao tuna mahusiano ambayo kuna tatizo la uwazi, kuna uwezekano mkubwa sana tunashindwa kuwa wawazi kwa sababu hatuaminiani.
Jesus.
Na kama hatuwezi kuaminiana, hayo mahusiano tayari yako hospitali hayo. Hayo mahusiano yako ICU. Hayo mahusiano yako garage kutengenezwa, na unakuwa huna uhakika. Kwa hiyo Mungu atusaidie kufika mahali tunakuwa wawazi na kuweza kuwa waaminifu. Maswali ya muhimu haya hapa ni kwa nini mtu anaweza akafika mahali akashindwa kuwa muwazi? Je, inawezekana mlipoanza mahusiano alikuwa muwazi na baadaye ukajikuta kwa kutumia uwazi wake ukamsumbua na kumtesa sana mwenzi wako? Kwa sababu kuna wengine unaweza ukawa muwazi kwake, lakini akachukua uwazi wako kama nyundo ya kukugonga.
Mungu wangu.
Halafu wako akina baba au akina mama ambao wanapenda wenzi wao wawe wazi kwao, lakini wao wasio wazi kwao. Na ni nani anakupa uhakika kwamba huyu mwenzangu au huyu mchumba, mke wangu, mchumba wangu, mume wangu, ni nani anakupa uhakika kwamba ni muwazi 100%? Kwa hiyo haya ni maswali ya muhimu sana ya kujiuliza, lakini nikukumbushe tena kwamba uwazi ni wa muhimu sana katika mahusiano, katika uaminifu. Uaminifu na uwazi katika mapenzi ni vitu vinafanya kazi pamoja. Tukiweza kuwa wawazi katika mahusiano yetu, mapenzi yetu yanakuwa mazuri. Unafurahi kujiachilia kila kitu kwa mtu ambaye unajua ni mwaminifu na ni muwazi kwako. Ukigundua unakuwa mwaminifu lakini yeye hayuko muwazi, inakuogopesha.
Ni kweli.
Inakuogopesha sana. Naomba usiache kushare kwenye Facebook yako na usiache kuwashirikisha wale ambao unapenda kuwashirikisha kipindi hiki leo. Ni mambo mazuri sana, mambo ya muhimu sana. Kwa hiyo tukiendelea, nitamkaribisha mama apate pia kusema, lakini niendelee kidogo wakati yeye anajiandaa. Ni vitu gani vinasababisha mtu anashindwa kuwa muwazi? Tumesema cha kwanza, inawezekana alipojaribu kuwa muwazi mwanzoni, msichana wako, mke wako, mume wako alipojaribu kuwa muwazi mwanzoni, ulikuwa unamsumbua kweli kweli.
My goodness.
Ni kwa nini? Ninaongeza neno la tatu. Uwazi na uaminifu, au uaminifu na uwazi ni muhimu ndani ya mapenzi. Lakini la tatu, hekima ni ya muhimu sana mwenzako anapokuwa muwazi kwako. Hekima ni ya muhimu sana mwenzako anapokuwa muwazi kwako. Na kumbuka, katika kuwa muwazi kwa mwenzako, lazima kwanza na yeye pia aonekane kuwa muwazi. Ni hatari kuwa na mtu ambaye anapenda uwe muwazi kwake, lakini yeye hayuko muwazi kwako. Na anapojaribu kuwa muwazi, anayoyasema ni uongo.
Linaogopesha zaidi. Unataka kuwa muwazi kwa mtu ambaye naye ni muwazi kwako, na uwazi wake ni ukweli, sio uongo.
Mm.
Tusiziue ndoa zetu, tusiue mahusiano yetu kwa kushindwa kuwa na hekima. Mwenzako anapofungua moyo anaamua kuwa muwazi, usichukue alichokwambia kama nyundo ya kumgonga mpaka kummaliza au kumdharau.
Ni kweli.
Kuna wengine amefungua moyo kwa mpenzi akamwambia moyo wake akawa muwazi, matokeo yake anakuja kukuta uwazi wake unasababisha anadharaulika kwa mwenzake.
Ni kweli. Mm.
Hakuna kitu kinasumbua kama kudharauliwa na mwenzako eti kwa sababu umekuwa muwazi.
Ni kweli.
Na hakuna kitu kinaogopesha uwe na mwenzi ambaye ni mjanja mjanja.
Mm.
Wewe unakuwa muwazi kwake, lakini yeye ni mjanja mjanja kweli.
Mm.
Tunakuta mahusiano yetu yanapata shida.
Mm.
Nimkaribishe mama, ameyasikia na anayajua haya, maana tunaongea mara kwa mara swala la kuwa mwaminifu na muwazi ili kuleta amani, kwa sababu mahali ambapo hakuna uwazi na uaminifu hapana amani.
Mm.
Amani ikiwepo ni amani fake, ni amani isiyokuwa ya kweli. Karibu mama.
Bwana asifiwe sana watu wa Mungu.
Amen.
Hili swala la uaminifu ni swala muhimu sana kwenye maisha ya wanandoa.
Mm-hmm.
Na uaminifu ni tabia.
Uaminifu ni tabia.
Ni tabia. Nitajaribu kuongea sauti sio kubwa sana ili ni koo langu. Uaminifu ni tabia. Huwezi ukamlazimisha mtu kuwa mwaminifu kama hajajijengea kuwa mwaminifu. Kwa sababu unapotaka kumfosi mtu awe mwaminifu, ndo anajikuta anafuta namba alizoongea nazo kwenye simu au ana delete text message kwa sababu hataki ujue.
Jesus.
Kwa hiyo uaminifu ni kitu ambacho tunajifunza. Mtu mwenyewe ana practice uaminifu.
Kweli kabisa.
Ni kama wokovu, mtu mwenyewe ana practice utakatifu, kwa sababu wokovu tumepewa bure, lakini tuna kazi ya kupractice usafi mbele za Mungu, utakatifu.
Kweli kabisa. Kweli kabisa. Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Mchungaji hawezi kushika fimbo kuambia watu wote wawe watakatifu. Mtu anachagua kuishi maisha matakatifu au anachagua kuishi maisha ya dhambi, mtenda dhambi wa siri.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo hata katika uaminifu ni kitu ambacho kinatakiwa wanandoa wajue kama ni cha muhimu na ni mbolea ya muhimu sana katika ndoa, kwa sababu uaminifu unaongeza upendo, uaminifu unaongeza kuaminiwa.
Mbolea muhimu sana. Kweli.
Alafu ni ajabu, you earn, una reap what you sow.
Mm-hmm.
Mwenzio akiwa mwaminifu, wewe ukaacha kuwa mwaminifu, kama hana maturity nzuri, anaviacha vya uaminifu.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo
Kweli kabisa.
Mungu atusaidie kwamba tuone umuhimu wa kuwa mwaminifu. Na hii inakwenda mpaka kuwa mwaminifu mbele za Mungu. Wanandoa wanapokuwa wamemsogelea Mungu na ni waaminifu mbele za Mungu, watajikuta hata ni waaminifu kwa wao wenyewe. Kwa hiyo swala la uaminifu ni la muhimu sana, kwa sababu tukificha ficha vitu baadaye kikitokea, Biblia inasema kwamba mke atamlinda mume. Ili neno kulindwa ni neno kubwa sana. Kama mume ana tabia ya kumficha mke wake vitu, hata siku akija kusingiziwa vitu vibaya, mke hataweza kumtetea kwa sababu anaficha vitu. Huyu aliyekuwa amewekwa kuwa mlinzi kwako anashindwa kukutetea, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vimefanyika kwa siri. Kwa hiyo mimi ushauri wangu, nashauri kwamba wanandoa wawe wazi iwezekanavyo. Na sishauri uwe wazi immediately. Nashauri ufunguke little by little. Kwa nini?
Kwa sababu ndio mnafahamiana na mwenzi wako. Kwenye ndoa kuna mambo mengi sana. Kuna ndoa zingine mmoja ni mficha siri, mwingine mfunua siri. Kwa hiyo ukisema unafunua vitu vyote kwa mara moja na haujajua character ya mwenzio, iko ni kitu ambacho hii nawaambia kwa experience kwamba, asante sana baba. Hii nawaambia kwa experience kwamba ukimpata mpenzi mumeo ambaye ana uwezo wa kuficha siri, ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Kwa sababu wengi wetu hatujui kuficha siri.
God.
Mke anaweza akawa anaficha siri, mume anazisema. Tena kwa wale ambao kwa bahati mbaya umepata mume labda ni mlevi, wakilewa ndo hatari.
Jesus.
Anything iliyokuwa kwenye brain yake iliyokuwa imefichika itatolewa.
Jesus.
Kwa hiyo unapoishi na mwenzio ndipo unajua kwamba kuna tofauti za siri. Tunapoongelea kuhusu mambo ya finances, wanandoa inabidi washirikiane vizuri. Tunapoongea kuhusu mambo ya communication, wanandoa inabidi wasikilizane vizuri. Sasa kuna eneo lingine ambayo ni eneo hatari sana. Kwa mfano, kuna mtu ameniamini mimi, labda kuna mwanamke mmoja ameniamini mimi, lesi anakuja kuniambia, Pastor Nnunu, najua kama wewe ni pastor, niko na shida. Una shida gani? Mimi bwana nilifanya hivi na hivi na hivi na mume wangu hajui. Kwa hiyo ninavyokuambia wewe, nilikuwa naomba uniombee, lakini nilikuwa nakuomba sana ulikipu moyoni, usimwambie mume wako, kwa sababu mume wako ni rafiki wa mume wangu. Wewe mama, kama unajua kupima mambo vizuri, ni vizuri usimwambie mume wako iko kitu. Na kama unamwambia mume wako, umake sure mume wako ni mlinda siri. Nasema hivi kwa sababu na experience. Unamwambia mume wako, alafu mume wako for some reason anasahau, analisema somewhere.
Kwisha kazi.
Kwa hiyo usipokuwa umeangalia, umevunja ndoa ya mwenzio
kabisa,
kwa sababu anahitaji msaada. Na for some reason kizazi hiki ni kizazi ambacho kinapenda wengine waaibike. Yaani furaha yetu tukiona mwingine anaaibika au tukiona ndoa ya mwingine inaharibika, ndoa ambayo ilikuwa njema. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Mungu atusaidie. Ili eneo la usiri ni eneo kubwa. Mungu atusaidie wanandoa tuweze kuwa karibu na kuweza kuambiana vitu na pia kuweza kuonyana vitu. Wakati mwingine katika ndoa inawezekana wewe ni mtu ambaye huonywi, huonyeki. Wewe unajua kila kitu, hakuna kitu ambacho ukijui. Kwa hiyo hata unapokuwa unaonywa hauchukui maonyo, lakini hakuna mtu anayejua kila kitu. Kuna vitu vingine hujui ambavyo mwingine atakusaidia. Si unajua kwamba nilivyo navyo sio vyangu, ni kwa ajili ya mtu mwingine, na mtu mwingine alivyo navyo sio vyake, ni kwa ajili yangu Kwa hiyo ile eneo la uaminifu ni vizuri kulifanyia kazi.
kabisa.
Amen.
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 Pole, sauti yako inakusumbua leo.
Naogopa kuitumia sana.
Kwa hiyo jamani, haya unayojifunza au unayoyasikiliza ni mambo ya msingi sana kwenye uhai wa mahusiano. Hata rafiki wa kawaida ambaye sio mke wala mume, ukigundua sio mwaminifu, ukagundua sio muwazi, urafiki wenu utakuwa limited. Utakuwa limited. Utakuwa unaishia mahali fulani, hauendi mbali.
Una mipaka.
Una mipaka, thank you. Utakuwa na mipaka. Kwa nini? Kwa sababu umegundua huyu Sio mwaminifu sana kama unavyotaka ambavyo ungetegemea awe. Jambo la pili, ukumbuke kwamba kuna mahali pengine kwenye mahusiano hali ya kutokuwa muwazi na mwaminifu inapojitokeza inakwenda kuharibu pendo na penzi ambalo mtu alikuwa aidha amekupa, amejiachilia kwako, amekupenda, amekuamini. Sijui ni kwa nini, hii ni kitu Mungu ameitengeneza tu. Unaweza ukajiachilia kwa mume au mke kila kitu, lakini ile siku utagundua kwamba yeye sio mwaminifu, ukagundua kwamba yeye sio muwazi, wewe ni muwazi, yeye sio muwazi, inaanza kuharibu penzi, inamfanya mwenzako ana back off, anarudi, anakaa kidogo, anakaa hange hange, anakaa anakuangalia mnaelekea wapi. Kwa hiyo katika vitu vya kufanyia kazi katika mahusiano yetu ni kuwa waaminifu na wawazi.
Mm.
Kuwa waaminifu na wawazi. Mama amesema kitu cha muhimu sana. Unapoaminiwa na kuambiwa siri, nikae kwenye ndoa au kwenye mahusiano, msichana wako au mvulana wako anapokuamini anakuambia siri yake, epuka kwa bidii zako zote, epuka kutumia mahusiano, kutumia hiyo hali aliyokupa, kutumia kujifungua kwake, unatumia hiyo kumgonga mwenzako.
Amen.
Ni mbaya sana. Kuna mahusiano leo yamekufa. Mama amesema uwe mwangalifu unavyojifungua kwa mwenzako. Kuna wengine alijifungua wakati tu wa mahusiano mwanzoni bila kumjua mwenzake, alipojifungua na mahusiano yakafa hapo hapo.
Mm.
Kuna uzuri wake, ni afadhali mtu akuache mapema kuliko kwenda na wewe mnakwenda kijanja kijanja, mnakwenda kijanja kijanja, mnachumbiana au mnaanza mahusiano kijanja kijanja, mnafika mahali fulani mnaoana, hamjuani sana, mnafikiri mmejuana, and then mkifika huko akaanza mwenzako kufunguka, inaanza kuleta shida kubwa. Kwa hiyo kuna uzuri pia wa kuwa muwazi mapema. Sasa nitamove kwenye point ya pili, lakini kabla sijamove, ngoja nisome huu mstari kutoka kitabu cha Wakorinto wa kwanza, 1 Corinthians chapter 4 verse number 2. 1 Corinthians chapter 4 verse number 2, kwa ninyi ambao mnaandika, Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 2.
Mm.
Nasema hivi, now it is required that those who have been given trust, nasikia, those who have been given a trust prove faithful.
Mm. Mm.
Kiswahili, hey, let me look at Kiswahili nisikie, kwa sababu Kiingereza naisikia imekaa vizuri sana. Sijui Kiswahili inasemaje. First Corinthians chapter 4, First Corinthians chapter 4, First Corinthians chapter 4 verse number 2.
Mm.
Anasema, moreover, it is required in stewards that one be found faithful. Kiswahili inasema hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndio mtu aonekane kuwa mwaminifu.
Mm.
Ile version niliyokusomea mwanzo imekaa vizuri sana. Inasema, now it is required that those who have been given a trust must prove faithful. Unapokuwa umeaminika, umeaminiwa, halafu unapewa, unaambiwa kitu ambacho ni cha kutakiwa uwe mwaminifu, onesha uaminifu katika hilo.
Yes, hello. Yes.
Onesha uaminifu katika hilo. Amen. Mstari mwingine wa muhimu sana tuusome alafu tuendelee mbele. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22. Anasema, But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, forbearance, kindness, goodness, faithfulness. Katika tunda la Roho, katika tunda la Roho, moja ya vitu katika tunda la Roho ni kuwa mwaminifu. Kwa hiyo uaminifu Mungu anauhitaji, uaminifu makazini wanauhitaji, na uaminifu katika mahusiano tunauhitaji sana. Bwana asifiwe sana. Nilianza kwa kusema kwamba uaminifu na uwazi ni vitu vya muhimu vinavyoleta amani katika mahusiano. Na amani ni ya muhimu sana. Mahali panapokuwa hapana uaminifu na uwazi, panaifanya amani inakuwa sio amani ya kweli. Ukikaa na mtu ambaye unahisi hayuko mwaminifu, amani yako haiwezi kuwa imekamilika. Ukigundua unaishi na mtu ambaye au umefungua moyo kwa mtu ambaye sio mwaminifu, utakosa raha. Ulishawahi kumwambia mtu siri yako? Ulishawahi kufungua moyo wako ukamwambia mtu siri yako, baadaye ukagundua huyu huwa sio mwaminifu? Utakosa raha kabisa, unasumbuka sana. Ni the same thing kwa mwanamume au mwanamke ambaye ni wa kwako. Ukimweleza siri yako ukagundua kwamba sio mwaminifu, unakosa raha. Kutokuwa mwaminifu na muwazi kunaondoa raha ya amani ndani ya mapenzi, kunaondoa raha ndani ya mapenzi. Sasa uaminifu unasambaa kwenda kwenye maeneo mengi. Ngoja tusogee kidogo. Uaminifu katika mahusiano na watu wengine. Tunapokuwa tuna mahusiano, mimi na Pastor Nnunu, lazima na ni muhimu sana kwangu kuhakikisha kwamba uaminifu wangu unampa amani yeye ninapokuwa na watu wengine au ninapowasiliana na watu wengine. Na viko vitu ambavyo vinatumika kupima uaminifu wangu. Mmojawapo ni simu yangu. Simu imekuja kuonekana kwamba ni chombo kinabeba siri nyingi za mtu. Simu ni chombo kinachobeba siri nyingi za mtu. Ukitaka kugundua kuna tatizo ni utakapogundua mwenzi wako ana simu zaidi ya moja,
Yes.
halafu simu zingine anaziacha ofisini au anaziacha mahali kwa sababu hataki ujue hiyo simu ina mambo gani. Ukiona mahusiano yamefika mahali pa namna hiyo, akina mama, akina baba, Mungu akupe sijui ndoto, akusaidie kujua kama mwenzi wako ana simu tatu, ana simu nne, zingine huzijui. Sijui, naamini tunaongea na watu ambao waume zenu au wake zenu hawana simu tatu, ana simu moja tu.
Na unaweza kuwa na tatu kutokana na kampuni unayofanya kazi.
Yeah, na mimi nazungumzia simu tatu zile ambazo wewe huzijui.
Ehe, lakini zikawa sio za ubaya kama wewe unajua.
Kweli kabisa.
Na anaweza akakwambia nina simu nyingine lakini naiacha ofisini.
Kweli kabisa.
Yaani kunakuwa na, unajua kama kuna uaminifu.
Kweli kabisa.
Iko tukiweke wazi watu wasije wakaona mwenye simu mbili au tatu kuna shida. Na huyu mtu anaweza akawa na simu mbili tatu, zingine ni za ofisi, na nazitumia vizuri tu.
Ni kweli.
You know.
Kwa hiyo hilo tunalijua, hilo halina tatizo.
Amen.
Unapokuwa na simu zaidi ya moja, simu mbili, simu tatu, zingine za kikazi, hilo kabisa linaeleweka. Kuna makampuni mengine unakuwa na simu, mtu mwingine anafanya kazi makampuni mawili na kila kampuni wanampa simu, hilo inaeleweka.
Inampa simu ya.
Mahali panaposumbua ni pale ambapo mwenzi wako hazijui hizo simu, na wewe moyoni mwako unajua kabisa hutaki azijue kwa sababu ya siri zilizomo humo ndani ambazo zinaweza zikaleta matatizo. Kwa hiyo ukiona mahusiano yamefika mahali kila mtu ana password yake kwenye simu yake na hayuko radhi kumpa password mwenzake, hilo peke yake ni red Flag.
Jesus.
Ni kibendera chekundu. Katika mahusiano huwa kuna vitu tunaviita signals.
Mm.
Signals zinatusaidia kuanza kuhisi vitu fulani vimekaa sawa au havijakaa sawa.
Mm.
Ukiona mtu hana password, simu yake anaiacha, unaweza ukaigusa wakati wowote.
Mm.
Hiyo ni signal kwamba anakuamini.
Mm.
Jamani, watu wa Mungu, lazima tujenge, na ni muhimu tujenge mahusiano yetu kwa kuweka umakini katika uaminifu na uwazi.
Mm.
Sasa kuna kitu kinaitwa hekima. You wanna say something, eh?
Yeah, nataka kusema kitu kwa sababu tumezungumzia hapo, niongee.
Go ahead. Go ahead.
Let me go a little bit deeper to see zunguke zunguke. Wengine sio waaminifu kwa sababu ya kupenda pleasures. Pleasures ni nini kwa Kiswahili?
Raha.
Unajua mapenzi, kupendwa kuna raha.
Kupendwa kuna raha.
Either unapendwa na mtu right or wrong,
Kweli kabisa.
au unapendwa na mtu ana tabia mbaya au ana tabia nzuri, au unapenda na mwizi au jambazi, lakini upendo, mapenzi yana raha.
Kweli. Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Na sisi wanadamu ni rahisi kuchukuliana na mapenzi ya muda mfupi, yani na raha ya season au na raha ya that moment.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo sio kama kila mtu ambaye pastor hamuonyeshi mke wake simu zake kwamba anamchukia, lakini kunakuwa na tabia ya kupenda pleasure, ya kupenda raha ya mazungumzo ambayo unaongea na mwanamke mwingine.
Point.
Maana huyu umemzoea hayo mazungumzo hakupi.
Point. Point.
Yule anajua kuweka sentensi kila dakika na kucheki.
Point.
Na hili jambo la simu, hata kama ninaweza nikakuachia simu, lakini naweza kuwa na delete message vile vile na wala hujui.
Two.
Kwa hiyo ndio maana uaminifu ni kitu ni cha moyoni.
Kabisa.
I can communicate na mtu mwingine na mume wangu hata asijue. Na bado akija ni honey honey, sweet sweet, hey babe.
Kabisa. Kabisa.
Lakini kumbe kuna shida ni kwamba pleasure, raha unaipata kutoka wapi? Na hiyo raha una entertain kiasi gani? Hapo sasa ndipo inaingia hali ya kuangalia mwisho wa jambo.
Ndio.
Maanake hata Mungu anaangalia mwisho.
Ndio.
Haangalii ulivyoanza, anaangalia ulivyomaliza.
Ndio.
Kwa hiyo na sisi ili kuweza kufanya mambo kwa hekima, kila unachokiingilia, unachoingia, unajiuliza mwisho wake utakuwaje.
My God.
Raha napata, lakini for a moment, for a season, baadaye ni aibu.
My God.
Sasa hivi na enjoy kukaa pembeni huku napiga piga, piga piga za chini chini, lakini nitakapokuja kupasuka
Jesus.
itakuwaje? Mume wangu atakuwa na hali gani? Nitamwambia nini mume wangu? Kwa wale wanawake ambao labda mnapendwa sana, mume wako anafanya kila kitu, unahangaika na mtu kwa sababu ya kale karaa, labda mume wako anafanya sana kazi, kwa hiyo unajikuta unakuwa na mahusiano na labda houseboy na wababa wenye mahusiano na mahouse girl. Uwaze tu kwamba itakuwaje,
Ndio.
eh? Na at the same time unachokifanya kinaondoa sensitivity moyoni mwako, kinaondoa ile hali ya kujua kama, kinaondoa kweli yako. Unajua ndani ya nafsi ya mwanadamu kunakaa kweli. Unapokuwa you do wrong, unajua ni mara chache sana mtu atafanya kitu amekosea asijue, lakini most of the time unajua kama umefanya wrong.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Kwa hiyo unapoendelea kufanya makosa ya namna hiyo, yanaenda kuzima ile sensitivity.
Kweli kabisa.
Unajua, let me tell you something. Tunapokuwa tumeoana, tunakuwa very sensitive kuwa na urafiki wa jenda nyingine, kuwa na urafiki na mtu wa hisia nyingine. Unapokuwa umeolewa, unakuwa mwangalifu usiwe na urafiki na jenda ya kiume, mwanamke, na mwanaume anakuwa careful asiwe na urafiki na jenda ya kike. Kwa nini? Kwa sababu kuna mnalinda penzi lenu. Lakini kitu mazoea ni kitu hatari sana. Kitu mazoea ni kitu hatari sana. Mimi na rafiki ambaye toka ameolewa aliwakata rafiki zake singles. Akasema no. Namwambia kwa nini? Akasema sitaki wamzoee mume wangu. Mume wangu ni charming sana. Anaweza akazoeleka anytime. Kwa nini? Hajamzoea mume wake. Kwa hiyo anataka mume wake, yeye mke anataka awe peke yake kwenye mind ya mumewe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu atusaidie wanandoa tuone seriousness ya uaminifu ndani ya ndoa. Lakini pia kutakuja wakati wa kujaribiwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata kama unampenda mume wako kiasi gani utajaribiwa tu. Hata kama unampenda mke wako kiasi gani utajaribiwa tu. Na jaribu ni hatari pale inapokuja mmezoeana.
Shoo.
Nimewaona wachungaji ambao wanajali sana kanisa kuliko familia zao.
Jesus.
Mtu akiwa ana shida kanisani, hey,
Jesus.
mchungaji atashinda kwenye hiyo shida.
Jesus.
Lakini mtoto wake ndani ya nyumba akimwambia baba niko na shida fulani, Mungu atakusaidia.
Shida kubwa
Mungu atusaidie hata sisi wachungaji na wake wa wachungaji. Huduma ya kwamba kwanza alionipa Mungu ni mume wangu na watoto, sio kanisa.
kabisa, kabisa. Muhimu sana.
Ndio maana Biblia inasema kwamba ukiwa askofu unatakiwa kuwa na sifa hizi: uwe mwanaume wa mke mmoja, watoto wako wawe hivi.
Mm-hmm. Ndio.
Watoto wako watakuwaje hivyo ukiwa unashinda na watu wa kanisani?
Hey.
Mke wako atakuwaje hivyo ukiwa unashinda na matatizo ya kanisani?
Hey, hey.
Lazima uweke muda wa matatizo ya kanisani na familia yako. Familia yako lazima iwe priority. I will tell you why your family has to be priority. Familia yako ikipata shida, wale wa kanisani wote watakusengenya na watakuacha.
Kabisa.
Ni nani ambaye hawezi kumwacha mume wa Donis? Ni mimi na watoto. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kanisa ni kama basi, watu wanapanda na kushuka, watu wanapanda na kushuka.
Kabisa. Kabisa.
Na tunajua ukipanda basi, ukifika kituo ambacho unataka kushuka, ni kile kituo ambacho ndo kuna uhitaji wako.
Ndio.
Kuna mwingine anaingia kanisani kwa sababu tu ya kumuomba Mungu mume, akipata mume anaondoka. Kwa hiyo mchungaji na mke wake hawawezi kukaa na wale watu wa kanisani wakasema watu ni kufa na kufaana. Kuna wale ambao Mungu anawaleta na kufa na kufaana na wanajijua.
Come on, ma. Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini hauwezi kutanguliza kanisa ukamwacha mke wako na watoto.
Hey, hey.
Siku utakapougua au ukaumwa kitu serious, kanisa ni la Mungu.
Kabisa.
Wataleta mchungaji mwingine ataendelea na mahubiri, wewe utakuwa uko hospitali.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo lazima, ni muhimu. This is very important kwa pastors. This is very important kwa pastor's wife. Take care of your husband. Mlinde mumeo. Mshauri mumeo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Niongeze kitu hapo cha muhimu sana ambacho ni muhimu tukiangalie.
Amen.
Biblia inasema hivi: by wisdom
Yes.
God created the earth.
Yes.
By wisdom Kama Mungu mwenyewe alihitaji wisdom kuijenga hii dunia, wewe na mimi
Kweli.
tunahitaji sana wisdom kwenye kujenga mahusiano yetu. Wisdom lazima iwe kubwa kuliko hasira.
It's true.
Ngoja niache kwanza hilo liweze kusink kwenye mind. Wisdom lazima iwe kubwa kuliko hasira.
Jesus.
Hekima hujenga nyumba. Hekima inajenga mambo mengi sana. Hekima huwa ina maintain amani ndani ya nyumba.
Ni kweli.
Hekima inakusaidia useme nini, usiseme nini.
Ni kweli.
Rafiki yetu hapa amesema kwamba simu ya mtu umpe password. Unataka vita? Unataka vita?
Anatafsiri visivyo.
Na kuelewa vizuri sana. Kwa sababu kuna mtu mwingine, ndio maana huwezi kumpa password mtu ambaye tayari unamuona ana matatizo ya kuelewa vitu.
Jesus.
Nimekuja kukuta kuna watu wengine ufahamu wao ni tofauti sana. Anaweza akaangalia kitu akatafsiri vile anavyotaka kwa sababu ya magomvi tu. Hataki hekima, hataki busara, hataki utulivu. Hekima ni ya muhimu sana, na kila mume au mke ambaye ana ignore, anaweka pembeni, anadharau hekima, lazima mahusiano yake yana matatizo sana. Usiwe jeuri. Ujeuri ni sign kwamba hekima haipo, kwa sababu hekima ikiwepo utajua kwamba ujeuri unaongeza mafuta kwenye moto.
Jesus.
Na wakati mwingine kuna mtu anaweza akaumizwa akafika mahali fulani akajua kwamba ujeuri ndio kinga yake.
It's true.
Kwa hiyo ninakuwa mwangalifu au tunakuwa waangalifu kumlaumu mtu ambaye ameamua kuwa jeuri. Mwingine akapigwa sana, mwingine amesemwa sana, mwingine amedharaulika sana, anafika mahali fulani ameonewa sana. Kuna watoto wameonewa sana, akafika mahali akaamua kuwa jeuri kwa sababu vyovyote vile alivyojaribu kuwa haikusaidia.
Inakuwa sumu. Na pasta, niongeze kitu.
Yes baby.
Unajua tunapoangalia hela ina sehemu mbili, na haimaanishi ule upande unaoonekana ule.
Ndio.
Mnisikize kwa makini sana, I'm going a little bit deeper. Haimaanishi ule upande unaoonekana uko sawa.
Come on.
Hela ina side mbili.
Come on.
Dunia ina ulimwengu mbili.
Ndio.
Kuna ulimwengu wa natural na ulimwengu wa roho.
Ndio.
Nisikilizeni kwa makini sana. Wanawake wana sensitivity ya kuona vitu ambavyo waume zao hawawezi kuona.
Jesus.
Kwa hiyo mwanaume anaweza akasema anaficha password, huyu mwanamke mke wangu haelewi.
Jesus.
Siku nyingine unakuta umeanguka na yule mwanamke anakwambia mimi nilikuambia wewe.
Jesus.
Kwa nini? For some reason wanaume hawana discernment kama wanawake.
My God.
Na for some reason Eva ndo alimwangusha Adamu.
Jesus. My God, my God.
I'm telling you.
This is very serious.
Eva ndo alimwangusha Adamu. Sisi wanawake ndio tuna Mungu alitupa jicho. Ndio maana akasema sisi tutakuwa walinzi wa waume zetu.
My Jesus.
Wewe umeletewa msaidizi, mimi ni msaidizi wako.
Neno kubwa sana hilo eh.
Na hilo usaidizi ni neno kubwa.
Ndio.
Anayesaidiwa hajiwezi.
My exactly. Exactly.
Anayesaidiwa analetewa msaidizi kwa sababu hajiwezi.
Exactly.
Kwa hiyo wanaume wengi wanaweza kuwa hawaoni engo ya wanawake wanaowajia.
Exactly. Na unaposema hivyo maana yake ni kwamba sisi wanaume sasa lazima tutambue kwamba ni wasaidizi, kwa maana
Ndio. Wanawake ni wasaidizi na ni walinzi.
wasaidizi na walinzi. Kwa maana nyingine ni kwamba hata kama vichwa vyetu vikiwa vikubwa tukawa majeuri, lazima tujue kwamba tunahitaji kusaidiwa.
Na kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu mimi ni msaidizi wako, mume wangu.
Ndio.
Mwanamke yeyote anayekusogelea wewe anataka kukusaidia sana, lazima nimshtukie.
Umesikia hilo neno?
Lazima nijiulize kwa nini unavuka mipaka?
Mwanamke ameumbwa Akapewa uwezo wa kuwa msaidizi by nature, ana vifaa vya kusaidia. Hey, hey. Hey, hey, hey. Ana vifaa vya kusaidia, ana lugha ya kusaidia, ana moyo wa kusaidia, ana smile ya kusaidia, ana mbwembwe zake za kusaidia.
Wa kusaidia. Ya kusaidia.
Akimsogelea mwanaume
Akimsogelea mume wa mtu zaidi ya vile ambavyo mke wake anafanya, mke wake lazima ashtuke.
mume wa mtu,
Na nitakwambia kwa nini mke wake lazima ashtuke, Pastor Donis.
ndio
Kwa sababu mwanaume sisi ni wasaidizi. Mwanamke yeyote anayemsogelea mwanaume kumsaidia, huyo mwanamume anakuwa attentive na huyo mwanamke, hata afanyeje.
na hiyo,
Hata kama umejawa na roho, wewe ni mchungaji, wachungaji wanaanguka na masekretari kwa sababu anashinda na sekretari asubuhi, anaenda naye sijui wapi, sekretari anampangia vitu, yule mwanamke anabikamu msaidizi wake.
my God, my God,
Na mtu aliyekuwa msaidizi wako, Biblia inasema unachowaza ni kitanda.
hey!
Kwa nini? Kwa sababu yule msaidizi wako alitolewa ukiwa umelala.
My God, my God,
Kwa hiyo anybody ambaye anamsogelea sana mwanaume, awe mume wa mtu au mwanaume ambaye hajaoa, wataishia kupendana. Kwa hiyo mke anapoona mme wake anaanza kuwa, unajua kitu cha kwanza kinakuwa hivi, mambo yanaanzia hapa. Utajuaje kama mme wako akili yake imeanza kuchukuliwa?
hey, hey.
Kuna visaini. Wale ambao wanawalinda waume zao na wanawapenda waume zao, na wao ni wajanja wajanja vile vile, anakupigia ujanja na unampigia ujanja.
Hey, hey, hey.
Utajuaje?
Jesus.
Mind yake inakuwa kama imechukuliwa hivi. Simu inaweza ikapigwa, wewe umepiga, na yule mwanamke ambaye yule mwanamke ameshaanza kuchukua akili yake, sio kimapenzi, just kumsaidia vitu mbalimbali. Mme anaweza akachagua apige ile simu nyingine, akajiambia, ah, si mke wangu utaongea naye tu baadaye, hebu nimsikilize huyu anasemaje.
Ha.
How can you pick simu ya mtu ambaye ni msaidizi wako kazini ukaacha kupick ya mke wako?
Hey!
Na kwa hiyo unaona kwamba inawezekana huyu ana jambo la muhimu.
Hey, hey.
What about kama mke wako amepata shida, amepata ajali, anataka kusemesha neno la mwisho?
Hey! Jesus.
Unaona mazoea yalivyokuwa mabaya.
Ha.
Kwa hiyo wake lazima tuwe ange ange. Wanawake ambao tunaume lazima tuwe ange ange. Mtu anayemsaidia mumeo na mume wako anachukuliwa, lazima uweke full stop, asikudanganye mtu. Lazima uweke full stop kusema, hey, tafadhali. Mimi nilimpata mume wangu kwenye maombi, sikumpata mume wangu hivyo unavyomfanyia mume wangu.
Na hata kama unaweza ukawa haukumpata mume wako au mke wako kwenye maombi, lakini ulipata.
Exactly.
Ulipata. Lazima kuwe kuna ulinzi unaofanyika hapo. Kiza ndio.
Na niongeze kidogo. Ukitaka kujua kama mwanaume, ili uweze kumsaidia, sio kwa ubaya, anachukuliwa mind yake na mtu mwingine.
Ndio.
Anapojikuta yule mwanamke sio mpenzi wake, lakini anaka priority.
Hey!
Alafu anafikia sehemu anaanza kukwambia hivi, wewe kwani hufanyi mambo kama fulani?
Hey! My God. Jo cho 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 cho.
Unajua maana yake nini? Mume wako amekaa amemstudy yule mwanamke, ameanza kupenda vitu vyake.
My God, na hiyo ni hatari sana kwenye mahusiano jamani.
Hiyo ni hatari kabisa.
Ni hatari sana kuanza
Kumfananisha, kumkompea mke wako na mwanamke fulani
kumkompea mke wako au mume wako na mtu mwingine. Inaleta threat.
kwa mke wako kabisa, hata mme wako.
Inaleta threat kwa mwenzi wako, kwa mke wako.
Yani inafika sehemu ambayo unamwambia mme wako, we bwana, na wewe mbona huvai yale mashati kama ya Johnny? Mi napenda unavaa mashati kama Johnny. Hiyo siku ya kwanza ikapita. Siku nyingine tena mmekutana sema, mi napenda uvae mashati kama ya yule kaka. Yaani suruali zake mimi nazipendaga sana. Ukishapiga 3 times, mara ya 4 atakwambia sitaki.
Na hasa kama kuna mazoea fulani na huyo John.
Aha.
Kama kuna mazoea fulani na ukaribu fulani, hapo inaanza kuleta shida.
Aha.
Kwa hiyo ndipo hapo sasa inabidi hekima ije.
Exactly.
Inabidi hekima ije. Hata kama unayapenda na unapenda anavyovaa, Weka hekima, usisemeseme tu. Yaani kuna vitu vingine hausemisemi tu bwana.
Na ndio maana wababa wanalaga na mahouse girl. House girl anamsaidia sana Pastor Donis.
Ila sasa wakati mwingine mama,
Yaani wana say ni hivi.
ndio.
Sisemi kama hiyo ni sababu yote.
Ndio, nakuelewa.
Lakini kama mama umemwachia house girl everything afanye.
Ndio. Ndio.
Yaani yeye akija, Mungu wangu, anakuta kila kitu amefanyiwa na house girl. Yule anakuwa msaidizi wake jamani. Biblia inasema nitakufanyia msaidizi. For real, house girl anakuwa msaidizi. Na ukakuta house girl ameshika madawa. Yaani kama siku mambwa. Vu, mume anaenda.
Habari imekuishia pale.
Kwa hiyo Mungu atusaidie kwamba vitu fulani fulani muochi mume wako asaidiwe sana vitu na watu, especially vitu vya personal. Yaani kuwe na mipaka. Hiyo ni ya muhimu sana. Jambo lingine la muhimu, watu wa Mungu.
Ngoja kabla hujaenda huko, hautalisahau eh? Okay, so lisahau. Ngoja niongeze hapo kwenye kumlinganisha mtu na mke wako au mume wako. Tumia hekima.
Yes.
Hatuondoi ukweli kwamba kuna watu wanaweza kuwa wanavaa vizuri kuliko wengine.
Yes.
Hatuondoi. Na ni vizuri mume wako, mke wako wao wanapendeza.
Ni kweli.
Kwa hiyo kuna nguo zingine au viatu au saa au vitu fulani unaweza ukaviona kwa mtu mwingine. Hekima tu. Ukitumia hekima, halafu sio hekima, ukiwa unajua unapendwa na mwenzi wako au anakupenda, anakupa priority ya kwanza katika kila kitu.
Ndio.
Akisema kitu cha namna hiyo, hautamuwazia vibaya.
Ni kweli.
Narudia tena, kukiwa kuna penzi na pendo kwa mwenzi wako, akisema kitu kama hicho, napenda unavaa kama fulani, haitakusumbua. Kwa nini?
Especially kukiwa na uwazi.
Ndio. Kwa nini? Kwa sababu huyu mwenzi wako tayari ni muwazi siku zote, ni mwaminifu siku zote.
Ndio.
Akikwambia kitu unajua kabisa anamuogopa Mungu, unajua kabisa ni mwaminifu, haitakusumbua. Kwa hiyo hilo nalo linabeba umuhimu katika kupeana habari hizo. Ni vizuri kweli mwanamume, mume wako au mke wako wapendeze. Lazima tuvae kidogo vizuri. Unajua, listen.
Yaani na kitu ambacho nakiongelea, okay.
Listen, watu wa Mungu. Hata tujifunike ndani ya utu wa Mungu na katika tujifunike kwenye kusoma Biblia masaa yote na kunena kwa lugha masaa yote. Huwa kuna masaa huwa tuneni kwa lugha. Kuna masaa ya kupika uko duniani.
Kwa sababu unakuwa uko duniani, haujaondoka duniani bado.
Na kizazi cha sasa hivi, maendeleo, unaweza ukaenda sokoni, dukani kununua chakula au chochote kile, ukapita pembeni ya msichana ananukia sio mchezo, ukapita pembeni ya mwanamume ananukia sio mchezo. Ni vizuri sana kuwa tunaweza kununuliana vitu ambavyo vinaongeza raha katika mapenzi yetu, vinachochea katika mapenzi yetu.
Vinachochea vichochezi.
Mapenzi lazima tuyachochee.
Ni kweli.
Usikae pale umekaa tunasema kwamba itatokea tu, sijui atakuja, sijui leo atakuja, ataniomba au maana wengine mpaka aombwe.
Itakuwa automatic.
Mnanielewa ninachosema? Wengine mpaka aombwe. Hivi wewe unaelewa kweli maana ya mahusiano? Mama anataka kunitoa hapo na mimi sitaki kutoka hapo haraka, sababu najua sisi kanisa la Bwana, kanisa la Bwana, wateule, sisi wateule,
Hayo maeneo.
wateule tuko nyuma. Wateule tuko nyuma. Unafikiri kwamba huu ni mwili. Huu ni mwili. Ukimaliza kunena kwa lugha. Ukimaliza kunena kwa lugha, kaa vizuri. Wewe nena kwa lugha, hamna shida, nena kwa lugha. Ukishamaliza sasa, come back and be you. Kwa sababu nilipokutana na wewe sikukukuta unanena kwa lugha. Haukuwa unaongea na mimi katika kunena kwa lugha.
Nnunu shatatatata, nakupenda shatatatata, Nnunu nakushatatatata, wewe ni mzuri shatatatata.
Pasi. Sasa inatosha.
Nilipokutana na wewe ulikuwa huneni kwa lugha. Kwa nini unataka kwenye maisha yetu ya ndoa na mapenzi masaa yote yawe ni Biblia na kunena kwa lugha? Nazungumza hapo kumaanisha kwamba sisi wapendwa, sisi wateule, sisi milki ya Mungu, sisi chumvi ya dunia, lazima tujue kuchochea mapenzi.
Tujenge ndoa zetu.
Usikae pale na umri unavyokwenda ndio mambo ya kuchochea inabidi yaongezeke. Maana yake ule moto wa mwanzoni. Mwanzoni bwana kuna moto sio mchezo. Unaweza ukasikia tu tena moto wa ujanani sio mchezo bwana. Unaweza ukasikia kajasho tu ka unayempenda. Wewe kwako sio jasho lile. Wewe kwako ni kichocheo kile. Unaanza kusikia taarifa ya habari kwenye mwili, unaanza kuzungumza. He. Sasa umri unapokwenda, mazoea yanapoingia, lazima uanze you have to acquire.
Ndio.
Lazima uanze kusogeza vifaa vya kuendelea kuchochea. Usiseme kwamba tumekuwa, sisi tumekuwa. Tena mimi sipendagi yale mambo unamuita mke wako mama, mama tu, mama, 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 mama. Mwenzangu. Tena wengine afadhali hata kusema mama, lakini kuna ile ya mapenzi. Kuna wale tunasema mwenzangu. Mke wako mwenzangu, mume wako mwenzangu. Huyu naye ni mwenzangu, huyu ni mwenzangu. Jamani, hebu tuache mambo ya hivyo jamani. Tutafute majina fulani ambayo yanaleta mapenzi.
It's true.
Tuchochee, tuache mambo ya kizee kizee. Bado tuko vijana. Wengi mliopo hapa kwenye kipindi hiki ni vijana. Kama kuna wazee ni wazee ambao wanataka tu kujifunza kitu kwa ajili ya kufundisha wengine. Lakini wengi wetu hapa ni vijana. Vijana, mfurahie mume mke wa ujana wako.
Wow. Kweli kabisa.
Na lazima uwe na bidii. Shetani ni mwizi, atakuibia muda wa kumfurahia mwenzi wako.
Ndio. Ndio. Ni kweli kabisa.
Atakuibia, atakufanya uwe bize, atagusa mwili wako, atakufanya mara nyingi unakasirika kasirika. Si unajua ukikasirika mapenzi hayaendi. Ukikasirika hamu ya mwenzako haikai pale.
Tulikuwa tunamsikiliza huyu mtu ambaye sasa hivi ameokoka, alikuwa abudu shetani.
Hey.
Akawa anasema walipewa kazi kwa jina la Yesu ya kuzishughulikia ndoa za watumishi wa Mungu, kushughulikia ndoa za wateule.
Hebu imagine. Imagine.
Akasema moja ya kazi waliopewa, mapepo yalitumwa, mapepo machafu yalitumwa duniani kwenda kuwafanya watu wa Mungu wawe bize,
Jesus. Jesus. My God.
wawe bize, wasiwaridhishe wake zao, wasiwaridhishe waume zao.
Unasikia hiyo habari? Woo! My Jesus.
Na shetani anajua mume au mke akienda hivyo kwa muda mrefu, macho yake ataanza kuangalia pengine, kwa sababu mwanadamu ni wa ajabu.
Jesus.
Kuna kitu ambacho kiwa kinampa raha, kikiwa kimpi raha, anatafuta substitute ya ile kitu.
Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo kama Mungu hajajaa vizuri ndani ya huyo mtu, na wakati mwingine Mungu anakuwa amejaa vizuri, lakini unajaribiwa.
Kabisa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo huyo ambaye alikuwa anafanya kazi ile serikali nyingine, akawa anasema kwamba mapepo wachafu, mawakala walitumwa kushughulikia ndoa za watu wa Mungu.
Jesus.
Na kimoja kikubwa ambacho walikuwa wameambiwa wafanye, wawafanye wawe bize, mke awe bize, mume awe bize. Alafu wakati wa ubize unatokea, kutokee kusingiziwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kutokee kusingiziwa. Kwa hiyo wakati wao wanafanywa wawe bize, mke na mume, linatupwa pepo lingine la mume asingiziwe kitu. Kwa hiyo akishasingiziwa kitu, huyu mke anasema lakini kweli, kwa sababu siku zote huyu alikuwa ni gusi huyu.
Ndio.
Kwa hiyo kuna kitu cha ukweli.
Ndio.
Umeelewa? Shetani amefanya kitu fulani alafu akakuletea evidence ya uongo.
My God.
Na mara nyingi wanadamu logically tunatafuta evidence. Kwa hiyo hilo jambo la mahusiano ya ukaribu wa mume na mke na kupeana mara kwa mara, na kiandaliwe, iko kitendo kiandaliwe kwa kuheshimiwa, na kiandaliwe, kitaleta mabadiliko katika maisha ya wanandoa.
Sana kabisa.
Amen.
Niongeze tena kitu kingine kabla hatujaenda point ya pili. Hiyo hali ya kuchochea mapenzi yenu
Ndio.
Kumbuka, uaminifu na uwazi navyo pia vinaangaliwa kama vichocheo katika mapenzi.
Mm-hmm.
Yaani, sijui nisemeje. Unapokuwa muwazi na mwaminifu kwa mwenzako na pendo limezagaa kila mahali, unapokuwa unamhitaji, hata kama yeye hayuko tayari kutokana na mazingira aliyonayo au whatever it is, kwa sababu ya hilo penzi na hilo pendo.
Mm.
Let me say this way. Ni makosa sana, nisikilize kwa makini. Ni makosa sana kufikiri kwamba wakati wote lazima wote wewe na mume wako au wewe na mke wako muwe mnatakana kwanza.
Mm.
Kuna wakati mwingine mwenzako anakuhitaji, wakati wewe mind yako labda umekamatwa na shughuli nyingi, mambo mengi.
Mm. Kweli.
Hili ni tatizo, na wengine mnasikia mnanielewa. Hili ni tatizo. Usiwe mchoyo kwa mwenzako eti kwa sababu wewe hauko tayari.
My goodness.
Usiwe na kaugumu fulani na kahali kakukataa kataa eti kwa sababu hauko tayari.
Mm.
Kuna nyakati zingine isiwe mazoea, isiwe mazoea, lakini kuna nyakati zingine mwenzako anahitaji na yuko tayari kuliko wewe.
Mm. Ni kweli.
Wewe jukumu lako ni kumsaidia mwenzako, ni kukidhi haja ya mwenzako.
Mm. Ndio.
Is to be available for him or her. Is to make sure you are available.
Mm.
You are there to do what she desires, he desires. Hilo ni la muhimu sana. Tuache mambo ya kusema mi bwana sina hamu, mi bwana mi hata sijisikii, nasikia naumwa. Wengine waongo kweli, waongo. Naumwa, naumwa kila siku, yani unaumwa kila siku, unanichezea, yani unanichezea kabisa. Unaumwa wapi? Haleluya. Nimesema haleluya. Tuache uongo. Tena nimekumbuka, uongo unaharibu mapenzi. Yaani kuna watu jamani ni waongo. Yaani ukiongea maneno 20 kuna kadhaa ni kamba
Sawa, Lord.
kamba kabisa.
Mm.
Jamani, hekima ni ya muhimu sana.
Amen.
Hekima ni ya muhimu sana. Na tukumbuke shetani anatuwinda, anawinda ndoa zetu aweze kuziharibu. Ndoa ikishaharibika inaharibu destiny.
Destiny. Destiny za watu. Mm.
Inaharibu destiny. So labda nikae tu hapo hapo. Lazima tujue kwamba mshtaki wetu Ibilisi kama simba au ngurumaye anatafuta tafuta namna gani apate kuharibu maisha yetu, ndoa zetu, mahusiano yetu, mapenzi yetu.
Mm. Mm.
Na baki mnaishi nyumba moja lakini hakuna mapenzi.
Mm.
Halafu ninyi ambao bado unaendelea kujitahidi kuwa katika maisha ya kisasa, kwa wale akina mama na wale akina baba ambao unajijua umekuwa mnene sana,
Mm. Mm.
umekuwa mnene sana kwa sababu unazozijua wewe. Sababu nzuri tu, inawezekana ulikuwa mjamzito ukaishia kuwa umekuwa mnene. Mchunguze mume wako au mke wako. Kwa wale ambao Bwana ametubariki na mili mikubwa, mchunguze mwenzako.
Ndio.
Ukiona ana tabia ya kukimbilia na kuongea na kupenda sana kuwa na wasichana ambao wanakuwa hawana kauzito kama kakwako, shituka, fanyia kazi. Kuna watu ni wajanja bwana, anakufurahia, anakufanyia kila kitu, anaogopa kukuambia kwamba umenenepa, anaogopa kukuambia kwamba ukimkalia anasema anashindwa kupumua, akitaka uruke hivi huwezi kuruka, akitaka ugeuke hivi huwezi kugeuka, akitaka sijui nini, anakufurahia, anakuwa tu anataka amani ndani ya nyumba, lakini anaka kitu kengine kasiri.
Mm.
Mavuta hewa.
Hapo sasa.
Tunawasaidia, tunawatia moyo, tunawafundisha vitu vya muhimu.
Ni kweli, ni kweli. Ni kupuuza.
Kwa hiyo kama ni mazoezi, anza mazoezi. Hu, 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 hu. Piga, piga, hu, hu.
Sawa.
Push up, push up, push up kila siku. Acha kula zile nyama au sijui nini, acha, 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 acha vitu unavyohisi ndio vinakuletea. Anza kujivuta uwe kasichana fulani. Unakuwa na kauzito ambako mume wako au mke wako Akikuangalia anaanza kusikia zegele zegele, anaanza kusikia zinga zinga, anaanza kusikia hali fulani ya upako unamjia from nowhere tu ametokea. Anasema, hey, hey, hey. Ni mambo muhimu sana. Kumbuka, mfurahie mume au mke wa ujana wako. Usisubiri mwingine ndiye aje kukusaidia. Usisubiri kuna wengine wananifurahisha sana. Yeye ni kupambana na wasichana wanaomsogelea mume wake. Yeye ni kupambana na wavulana wanaomsogelea mke wake. Haangalii ni vitu gani hivyo ambavyo mimi sivifanyi. Je, inawezekana labda unaweza ukaangalia, ziko sababu nyingi nisiziseme. Tuwe waangalifu sana, tusinunue mavifaa ya kijeshi kupambana na wanaowafuata wake zetu. Kumbe hatujui namna kuwafanya wake zetu wasifuatwe sana au wasijikute hawajishiki kwetu. Unakuta mwanamume ni mkali, mgomvi mgomvi, anasumbua wanaume wengine kule kumlinda mke, lakini mke naye anakuwa hana furaha naye kwa sababu jamaa ni jabari, ni jamaa fulani hivi, ligumu ligumu, likijeshi likijeshi hivi, likamanda likamanda liko hivi, lipo lipo tu, au lazima kuwa kuna namna fulani. Ukiona mke wako anafuatwa na nani, badala ya sisemi kwamba usiache kupambana, mapambano bado yanaendelea, mapambano yapo. Wewe mama, wewe baba, usiache mapambano. Unasikia bwana? Usiache mapambano. Lakini wakati unapambana, ndugu yangu, wakati unapambana, usiache kujichunguza na wewe.
It's true.
Ni vitu gani ambavyo hufanyi? Ni vitu gani ambavyo unavizembea? Je, unanuka mdomo mara nyingi? Haujali. Wewe unasafishaga mdomo asubuhi tu basi, na kusafisha mdomo kwako ni kwa kawaida, lakini ukirudi nyumbani jioni unataka kukutana na mwenzako, mdomo una harufu sio mchezo. Ukisogeza hivi mdomo kwa mwenzako unasikia anakusogelea, lakini nasikia harufu fulani nzito nzito nzito. Ukimkumbatia, ukiinua tu mikono hivi kumkumbatia, kikwapa kinachotoka huko bwana, yaani hata inzi wenyewe ambao wanapenda harufu kwanza, na wao wanasambaa kwanza, wanasema hii ni kiboko.
Jamani.
Tuyafanyie kazi ya wapendwa, wanainjili wenzangu,
Makamanda.
makamanda wanainjili. Ukitoka kuhubiri umetoka jasho, oga. Haleluya, oga. Halafu nguo tunazovaa lazima ziwe nguo, tutakuja kuzungumza siku nyingine. Nguo unazovaa pia lazima ziwe nguo nzuri. Hata kwa mfano nguo za ndani, nguo za ndani nazo ziwe nguo nzuri, nguo ambazo zinavutia. Sio unavaa tu kaptula kaptula tu, unavaa tu kaptula tu kaptula fulani hivi. Muulize mwenzako kaka, kaptula unakapenda? Mama anasema nimeongea sana, na kweli nimeongea sana. I can feel myself. Nimeongea sana, lakini siwezi kuacha kuambia acha kuvaa tu kaptula, kakaptula kakaki kale.
Sawa. Wamekusikia.
Basi ngoja nimwache Pastor Nnunu.
Mimi nataka kuongea kwenye eneo lingine, magonjwa ndani ya ndoa.
Magonjwa ndani ya ndoa.
Sio kila gonjwa ni gonjwa natural.
Wow.
Kuna magonjwa mengine ni mapepo.
Wow.
Sio kila ugonjwa ambao mwenzako anaumwa ni ugonjwa ambao wanaweza kaupima hospitali wakajua anaumwa nini. Magonjwa mengine yametumwa na ibilisi ili kuweza kumfanya mmoja afe mapema, ili kufupisha hatima ya mwenzio.
Kweli kabisa. Fupisha, kweli kabisa. Kweli kabisa.
Sasa hapo ndipo ambapo usoja wako unaingia,
My God.
kwa sababu mimi nilipounganishwa na Donis, Mungu anategemea ni fight for the destiny of Donis.
Yes.
Pastor Doni alipounganishwa na mimi, Mungu anategemea Pastor Donis a fight for my destiny.
Yes.
Ulipopewa watoto, Mungu anategemea you will fight for the destiny of your children. Narudia tena, sio magonjwa yote ambayo wanandoa wanaumwa ni magonjwa.
Mengine ni mapepo, mengine umerushiwa, mengine umenenewa.
My God. My God. Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mengine yametumwa ili kustopisha au kukatisha destiny yenu,
Jesus.
especially ikiwa destiny yenu itakwenda kusaidia watu wengi. Shetani anajua nikimuua mmoja, mwingine atakuwa frustrated.
Kweli kabisa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
I just love that word in the book of Revelation. Wakati Mungu mara nyingi anarudia kwenye yale makanisa anasema mimi ni wa kwanza na wa mwisho.
Ndio.
That's powerful. Inaonyesha Yesu alivyokuwa na nguvu, kwamba hakuna kama yeye. Kwa maana nyingine watu watazaliwa lakini watafariki.
Jesus.
Kutakuwepo na maraisi, kutakuwepo na wakuu, kutakuwepo na matajiri, lakini one day they will die. Lakini mimi Mungu ni mwanzo na mwisho, nisiyekufa.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Na kama sifi, maana yake nyinyi mnaweza mkanitegemea mimi.
Kweli kabisa.
Tusikubali wakati wote tunapoletewa diagnosis za wapenzi wetu kwamba amekuwa diagnosis let's say na kitu fulani. Lazima kuzijaribu kuijua hiyo roho ni roho au ni ugonjwa ambao ni natural, kwa sababu kuna magonjwa mengine yamejiattach na damu za watu.
Jesus.
Watu wanajua kabisa nikioa mtu kwenye hii familia mwishoni atakuja kupata kisukari.
Jesus.
Swali ni kwamba kile kisukari ni roho au ni nini?
Jesus.
Kwa sababu naamini kuna watu wamekufa premature kwa sababu hakuna watu ambao walijua kiini cha magonjwa yao.
Ndio. Ndio. Ndio kabisa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hakuna mtu anajua kiini cha magonjwa ya mtoto wako. Na huwezi kuwa unamchukua mtoto kumpeleka kwa mhubiri huyu, ukitoka unampeleka kwa mhubiri huyu. Mhubiri akishamwombea mtoto wako, amemaliza, hawezi kuendelea kumwombea, ana msururu ya watu wa kuwaombea.
Jesus.
Kwa hiyo lazima mtu achukue jukumu ndani ya nyumba aseme, you know what? Hapana. Huu ni ugonjwa, ni pepo tumerushiwa, ni maneno wanatuongelea au ni nini?
My God.
Huu umasikini wetu ni umasikini wa nomo au kuna spirit nyuma yake?
Come on, mom.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
We have to fight. Biblia inasema vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme wa giza.
Ndio. Ndio.
Kuna giza nyuma ambayo inasababisha vitu vingi katika familia zetu.
Ndio.
Kuna giza nyuma ambayo inasababisha magomvi kwenye familia zetu.
Ndio.
Kuna giza nyuma ambayo inasababisha mume na mke hawaelewani.
Come on.
Kuna giza nyuma inafanya watoto wanaogeuka wazazi.
Come on.
Kuna giza nyuma.
Jesus.
Kwa hiyo zaidi ya vifaa tunavyovifanya, kuvaa vizuri, kupendeza, kujiweka sopsopu, kupiga mswaki, kuna upande wa shilingi, upande wa pili wa shilingi ambao usiposhughulikiwa ulimwengu huu wa mwili unapata shida.
Jesus. Come on. Ndio. Kabisa.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Ndio maana shida inapoleta, ndoa inapoleta shida, tunamkimbilia Mungu
Kabisa.
kwa sababu yeye ni above everything. Kwa hiyo nitaka tu kuongea magonjwa ndani ya ndoa. Wa mama, wa baba, tupange siku za kufunga kila wiki kwa ajili ya afya ya watu wa nyumba zetu.
Kabisa. Kabisa.
Narudia tena, wale wanawake wanaowataka waume zetu kwa nguvu za giza wanalala kwa waganga kienyeji. Sasa mimi na wewe mama tunalala wapi?
Sikiliza tena. Wale wanaowatafuta wake au waume wa watu kwa njia za nguvu za giza. Si unajua wapo? Kuna mtu anakuendea kwa mganga wa kienyeji akupate. Wanalala huko. Mama anauliza, sisi tunalala wapi? Continue.
Kwa sababu hatuwezi kuwa usiku mzima tunalala tunakoroma. Somewhere lazima in the middle of night uamke, uombe.
Hey, hey! Jesus. Come on. Come on.
Unajua asubuhi ya leo niliamka, pastor alinishtua, lakini nilipokuwa nimeamka nimwambia pastor, hivi unajua wakati nimelala kuna wimbo ulikuwa unaimba, if you wanna be somebody, if you wanna go somewhere, you better wake up and pay attention.
Wanna go somewhere, you better wake up and pay attention.
Tena, If you wanna be somebody, if you wanna go somewhere, you better wake up and pay attention.
If you wanna be somebody, if you wanna go somewhere, you better wake up and pay attention.
Ako kawimbo kalikuwa kanaimba. Hauwezi kuwa unaamka muda mmoja na mume wako. Usikubali. Amka usiku na wewe omba, vunja, haribu, vuruga mapepo yanayokimbilia destiny za watoto wako.
Hey, hey. Kotasama. Dibasutayaba. Jesus. Come on.
Mtoto wako anasomea udaktari, mtoto wako anasomea uloya, mtoto wako anasomea vitu fulani, mtoto wako ana akili. Usikae tu pale ukasema mtoto wangu ana akili kweli, yani tutafanikiwa sana.
Hey, hey, hey.
You better fight.
You better fight.
You better fight in the spiritual realm.
You better.
You better fight, nakwambia.
Jesus.
Haviji easily.
My God.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Ndoa yenye raha haiji easily. You gotta pray.
Kabisa.
You gotta be rebuke.
You better. My goodness.
Lazima uvunje.
You got to.
Amka usiku haujakucha, anza kuomba.
Jesus, come on.
Mwagia damu ya Yesu ndoa yako, mwagia damu ya Yesu kwa jina la Yesu.
My God.
Wale wanawake ambao wameanza kumvuta mume wangu, na vunje na haribu katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mawakala, omba, Mungu anasikia.
Hey. Jesus.
Ndoa haisimamishwi tu na sura nzuri, wala ndoa haisimamishwi tu na kupungua kwako kuwa kimodo.
Mm-mm. My goodness.
Wako wengi walio vimodo na waume zao wanatoka nje.
Kabisa.
Wako wengi waliokuwa bongo flavor lakini waume zao wanalala nje vile vile. Kwa hiyo lazima tufike kwenye sehemu ambayo tutajua kwamba ndoa ni spiritual.
Kwisha kazi. Hey.
Do you hear me what I'm saying?
My God, my God.
Ndoa ni spiritual. Why you deal with your marriage in the natural, deal with your marriage in the spirit.
The Spirit. I gotta say something. I gotta say something.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
I gotta say something in that area. I gotta say something in that area.
Hallelujah.
For those of us who do understand that God has given you a very, very special woman, or God has given you a very special man,
Mm-hmm. Ndio.
it is your responsibility
Mm.
to cover him or her in prayer.
It's true.
Because your adversary, the devil, like a rolling lion, he walks about chasing your husband, chasing your wife, so he may devour him or her.
Ndio. Ndio. Mm. Jesus. Jesus. Kweli kabisa.
And the devil is good at waiting.
Ndio.
He can chase your husband for even 10 years.
Ndio.
He can chase your wife even for 10 years.
Ndio.
Atatafuta mahali ambapo utalegeza, anagonga pale.
Mm. Ni kweli.
It is only prayer that can help us and protect us. Unajua Mungu ni wa ajabu sana.
Ndio.
Mungu akisha kuwa kinga yako, acha hii ya kumtania Mungu.
Mm.
Leo uko huku, kesho uko kule.
Mm. Jesus.
Leo uko huku. Huwezi kumchukia shetani na unashinda kwenye kambi yake.
Mm. Au unapenda vyake.
Huwezi kumpinga shetani na unapenda vitu vyake.
Ni kweli kabisa.
Huwezi kumpinga shetani na unashirikiana sana na watu wake.
Ndio. Ni kweli kabisa.
Atakugonga tu,
Si ni nyoka.
atakugonga tu, na akikugonga anaweza kagonga moja ambayo recovery yake ikawa either impossible au ukipata recovery, the recovery comes with the damage that comes with pain.
Atazunguka zunguka kabisa atakugonga. Sumu. Itakuwa ni hatari sana. Mm. Mm.
Unajua, we talk about I shall recover all. It's beautiful to recover all.
Mm.
It is wonderful to recover all. But can you think with me? How would you feel when you recover something that has been badly damaged?
Mm. Ndio. Hatari sana.
How are you going to live with the damaged, recovered blessing vessel?
Mm. Mm.
Mfano mbaya, Bwana amerecover, amemrestore mke wako au mume wako baada ya kuwa alichukuliwa na shetani, akaenda kulala na watu huko, anarudi amekuwa recovered, ana ukimwi.
How are you going to recover that?
How are you going to handle that kind of recovery?
Mm.
So even though we desire to recover all, we do want to recover all without serious damage to those things.
Lakini omba. Mm. Mm.
Lazima Mungu atusaidie. Ndio maana kuomba ndio pekee ulinzi huko kwenye kuomba.
Ndio.
Vita vyetu sio juu ya damu na nyama, ni juu ya ulimwengu ule wa pili.
Mm.
Ni juu ya pepo wabaya, ni juu ya mamlaka za giza ambazo haziji katika hali ya kawaida.
Ndio. Ndio. Si zinabadilisha maumbile. Let me tell you something.
Jesus.
Tunaishi katika ulimwengu huu tunaoishi, lakini kuna ulimwengu mwingine ambao tunaishi at the same time. Kwa maana hiyo tunaishi ulimwengu mbili at the same time, ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho.
Come on, mom. Come on. Ndio.
Ngoja nikupe historia moja ambayo nilimsikia mchungaji mmoja alikuwa anaongea. Mchungaji mmoja nyumbani alikuwa anaongea, akawa anasema kwamba kulikuwa na kijana Pastor Donis ambaye alikuwa ameenda kanisani kwake, akasema anahitaji maombi.
Ndio.
Na huyo kijana alikuwa anatetemeka, ameenda kanisani alisema anahitaji maombi lakini anatetemeka. Mchungaji akamwambia kitu gani kimetokea? Akasema mimi nilipata mchumba, mimi ni mwanajeshi Tanzania, nilipata mchumba, tukawa tumefurahiana na huyo mchumba, lakini huyo mwanamke akaniambia kwamba nihamie tu nyumbani kwake.
Ndio. Jesus.
Kwa hiyo nikahamia nyumbani kwake Mikocheni.
Ndio.
Baada ya kuhamia nyumbani kwake, baada ya kuishi naye kwa muda fulani, nikawa nimeamua kumuoa. Nilipokuwa nimeamua kumuoa, nikamuomba niende nikamuintroduce kwa wazazi wangu. Yule mwanamke akakubali.
Ndio.
Kwa hiyo tukawa tumeingia kwenye gari. Tulipokuwa tumeingia kwenye gari tunaenda kwa wazazi wangu, tulipofika katikati, nageuka hivi kwenye passenger hakuna mtu. Yaani kwenye hakuna mtu.
Alipokuwa amekaa yule.
Akashtuka sana, akageuza gari hapo hapo akakimbia kanisani.
Jesus.
Mnanisikia watu wa Mungu?
My God.
This is a real story. Basi walipotoka pale kanisani, yule mchungaji na wale watu wakaomba, alafu wakamwambia hivi, tupeleke nyumbani kwako.
Jesus.
Yaani kwa maana nyingine tupeleke ulipokuwa unaishi na huyo mwanamke.
Jesus.
Walipotoka pale wakaenda Mikocheni. Walipofika pale walipokuwa wanakaa, ulikuwa ni uwanja, hakuna nyumba.
What?
Kulikuwa hakuna nyumba. Kulikuwa hakuna nyumba.
Jesus.
Yule bwana akasema nyumba yangu ilikuwa hapa kila siku. Yule mchungaji akasema tu tukaongea na majirani. Basi wakaongea na majirani, majirani wakasema hapa hakunaga nyumba. Yule mchungaji akauliza wale majirani, kwa hiyo huyu kijana mwe mnamuona au hamumuonaji? Wakasema anapitaga hapa kila siku, amevaa nguo za jeshi. Kwa maana ile nyumba ilikuwa ni ya kiroho, ilikuwa katika ulimwengu mwingine, ulimwengu wa roho, na yule mwanamke alikuwa ni ulimwengu wa roho.
Yesu wangu. Yesu wangu.
Sasa listen, when I was listening to this story, kitu gani nilikipata?
Yesu wangu. Jesus.
Na nikaogopa sana, kwa sababu many of us ni watu wa kwenye macho haya.
Ndio.
Kwa hiyo anything ikija ina macho haya tunafikiri ni natural.
Ndio.
Sasa imagine watoto wetu, marafiki zao wote walio nao, tunajuaje kama ni wanadamu au si wanadamu?
Hivi unaliona swali hilo ndugu yangu?
Au mimi na wewe Pastor Donis, tuna uhakika gani kama watu wote ambao tuko close nao wengine sio mawakala ambao, kwa sababu ukumbuke wanabadilisha maumbile, kwa sababu sheria ya roho katika ulimwengu wa roho huwezi kukiona kitu sawasawa na umbile lake.
My agent. Ndio. Jesus.
Biblia inasema ya kwamba Yesu alipokufa, alipofufuka, Mariamu ambaye ni mama yake akamwangalia akasema, ikiwa wewe ni mtunza bustani, na naomba uniambie mwili wa mwanangu uko wapi?
Come on. Come on. Come on. Come on.
Kwa sababu Yesu alikuwa amefufuka, alikuwa hana mwili kama huu, alikuwa na mwili wa ulimwengu wa roho.
Come on. Ndio. Ndio. Ndio.
Hata mama yake mzazi hakuweza kumtambua mtoto wake.
Ndio.
Hiyo inakuonyesha kwamba katika vitu katika ulimwengu wa roho vinajibadilisha maumbile.
Jesus.
Biblia inasema ya kwamba Yesu alikuwa na watu watatu ambao walikuwa wanalala kifuani mwake, akiwemo Peter, akiwamo John, akiwamo na Yakobo.
Jesus. My God. Jesus.
Hawa ni wanafunzi watatu wa Yesu ambao walikuwa very close to Jesus, walikuwa wanaweza wakalala katika kifua chake.
Ndio. Ndio.
Lakini Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo ya kwamba Yohana anasema ya kwamba aliona malaika alimtokea akampa message kwa ajili ya makanisa saba. Alafu anamuelezea huyo mtu alivyokuwa. Anasema mdomoni mwake alikuwa anatoa maneno kama moto, upanga wa moto.
Hey.
Anasema nywele zake zilikuwa ndefu.
Hey.
Anasema jinsi ambavyo Yesu alivyokuwa.
Hey.
Yesu alipomtokea Donis, Yohana ye mwenyewe ambaye alikuwa amezoea kulala kwenye kifua cha Yesu, siku ile Biblia inasema kwamba alianguka kifudifudi akatetemeka.
Come on. Jesus.
Kwa nini? Kwa sababu Yesu alimjia katika roho.
Maana Yohana alisema nilipokuwa katika kisiwa cha Patmo, when I was in the spirit.
Hey.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo vitu katika ulimwengu wa roho huwa vinajificha. Ndio maana nimekuambia kwamba hata magonjwa mengine katika ndoa zetu, kwa waume zetu, mengine sio magonjwa, ni mapepo.
Come on. Ndio.
Ukifunga na kuomba inatoka. Ukifunga siku 7 mtu anafunguliwa.
Jesus. Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to God.
My God, my God.
Kwa hiyo napenda kuwatia moyo hata katika ndoa zetu, omba.
Ndio.
Silaha ya kuomba ni silaha kubwa sana.
Come on.
Ukiwa unajua, mara nyingi tunajifunza. Nilikuwa namwambia mume wangu, thank you Jesus, thank you Holy Spirit, asante Yesu. Nilikuwa namwambia mume wangu, tukiwa ndani ya wokovu, kitu kikubwa cha kujifunza ni kuomba.
Tukiwa ndani ya wokovu, kitu kikubwa cha msingi, lifeline, lifeline ni kuomba.
Ni kuomba. Wanafunzi wa Yesu walimwambia Yesu, teach us how to pray.
Jesus.
Walitembea naye, walifanya naye miujiza, lakini hawakumwambia teach us to do miracles.
Come on. Come on. My God.
Walisema teach us how to pray.
Jesus.
Kwa sababu walimwangalia Yesu akagundua Yesu ana kitu ambacho wao hawana.
Ndio.
Yesu ana stability ambayo hawana.
Come on.
Yesu anatumia maneno ambayo anamconvince Mungu kufanya mambo yake, na Mungu anafanya.
Jesus. Imagine. My goodness.
Musa alikuwa anajua kuomba kiasi ambacho Mungu alikuwa akikasirika.
Come on.
Musa alikuwa anaweza akachange mind ya Mungu.
Ndio.
Kuna kipindi Mungu alisema nakwenda kuwaua wana wa Israeli, lakini Moses akaenda mbele za Mungu akasema kwamba Baba, ukiwaua itakuwaje?
Jesus. Come on.
Maadui zetu watasema kwamba amewaua watu wake yeye mwenyewe.
Ndio.
Alikuwa na maneno anamwambia Mungu, anamconvince na Mungu anabadilisha. Na Mungu anasema nimebadilisha kwa sababu yako.
Ndio. Ndio.
We have to learn how to pray.
We got to.
We got to.
We have to.
Kwa upya tuanze kujifunza kuomba. Siku hizi makanisani hatufundishwi kuomba.
Jesus.
Tunafundishwa tu seven ways to get wealthy. 10 ways sijui kufanya nini. Sijui nini, sijui kufanya nini. Yaani
Motivation ya mwili.
motivation speakers wamejaa makanisani lakini hakuna mabadiliko.
Hey!
Kwa nini? Kwa sababu vitu tunavyoongea there's no power to back up those things.
Come on! Come on.
But Jesus alikuwa anaweza kaongea dakika 30 lakini aliomba masaa 5.
Come on.
Kwa hiyo every word anakuja nayo inavunja na kuharibu. Kuna vitu vinasimama kwenye ndoa zetu kwa sababu sisi hatujasimama kwenye nafasi zetu za kuomba.
Jesus.
Hallelujah somebody.
Hallelujah.
Nataka nikutie moyo mchana wa leo. Amka, amka, amka uliyesinzia.
Come on.
Wewe ambaye ulikuwa unaomba ukaacha kuomba.
Come on.
Wewe ambaye ulikuwa unaomba moyo wako ukaumizwa kwa sababu kuna vitu ulimuomba Mungu hakukujibu.
Come on.
Anasikia maombi.
Ndio.
Mtoto wangu mmoja aliniambia kwamba wakati mwingine nikiwa naomba nahisi kama Mungu yuko busy. Yaani yuko busy na mambo mengine.
Hebu sikia.
Vya kwangu mimi anisikii. Basi mama omba kwa sababu yeye anakusikia.
Sikia.
Mungu hayuko busy na mambo mengine.
Sikia.
Anaona kila kitu. Akikaa kimya hana maana kwamba atakujibu. Wakati mwingine kimya anataka wait.
Kabisa.
Bwana asifiwe. Anataka usubiri.
Amen.
Kwa hiyo kuna mambo mengi katika ndoa zetu zimebadilishwa maumbile. Kwa sababu kazi ya ulimwengu wa roho kinachofanyika Pastor Donis ni hebu ngoja niseme kidogo.
Ndio.
Katika vitu vinavyofanyika katika ulimwengu wa roho
Ndio.
ni kubadilisha sura na maumbile ya vitu na kuwafumba watu yani usitambue unachokiona kikawa sio hicho. Kwa maana nyingine kitu hiki kinapakwa sura nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana watu wanaotembea katika roho huwa wanacollide sana na kwenye mwili.
Ndio.
Kwa sababu wa kwenye mwili wanapoona ndo raha ndo amani, wa kwenye roho wanasema jamani kuna shida, kuna danger, kuna danger, kuna danger. Danger iko wapi wewe? Mbona watu tunastarehe? Hapana, katikati yetu kuna danger. Anayeona mambo ya mwilini anaona danger.
My God.
Ambaye haoni anaona raha.
My God.
Anaona starehe.
My God.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana wa mama na wa baba, lakini I'm talking to wa mama.
Hallelujah. Ndio.
You got to go deep in the spirit.
Jesus.
Snatch your children.
Ndio.
Snatch your husband.
Come on.
Wanaume hawezi kuomba kama wanawake.
Ndio.
Wanawake tunaomba masaa na masaa na masaa. Hivi unajua kisayansi wanaume hawezi kukaa na njaa muda mrefu, wanakufa kabla ya wanawake. Yaani sisi wawili tukinyimwa chakula, mwanaume anaanza kufariki kabla ya mwanamke. Ajabu sana.
Jesus.
Hiyo inakuonyesha katika ulimwengu wa roho tuko deep.
Wow. Wow.
Go deep in the spiritual realm.
Ndio.
Save your children.
Come on.
Usione tu nyumbani kwako kuna panya panya, wadudu wadudu, ukasema ni wadudu tu, wengine ni mapepo.
Kabisa. Kabisa. Jesus.
Mengine ni mapepo.
My God, my God.
I was reading one of the verses, namaliza. I was reading one of the verses, anasema kwamba naliona chura. Sijui kama nitaona. Aha. 2 Corinthians 11:14. 2 Corinthians
14.
11:14 inasema, wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
My Jesus.
Anafanya hivi, anajigeuza geuza.
Tena nafikiri muda mwingi anakuwa amekaa katika kujigeuza, kwa sababu huko kwenye kujigeuza ndiko hatambuliki, na anaweza akamingo, anaweza akajichanganya na wasiomjua.
Oh yes, asitambulike. Shetani ni roho, kwa hiyo ana uwezo wa kubadilisha sura yake na maumbile yake.
My God, my God, my God. Shetani ni roho, na zile picha ambazo tunachora za kuweka mapembe, tunamwekea mapembe shetani, zile ni za kwetu tu, tunachorachora tu. Biblia haisemi kwamba ana sura mbaya.
Na
Ni roho inayojua kujigeuza.
ngoja nikupe andiko ambalo utalielewa. Pastor, unakumbuka Mungu alipokuwa amemwita Moses? Alipomwita Moses, Pastor, if you remember, alipomtuma kwenye nyumba ya Farao, Moses alimwambia Mungu, give me a sign kama kweli umenituma. Give me what?
A sign.
Give me a sign kama kweli umenituma. Bwana akamwambia, hiyo fimbo yako itupe chini. Alipotupa chini fimbo ikabadilika nini?
Nyoka. Ikawa nyoka.
Akiwa peke yake kabla hatajaenda kwa Pharaoh.
Ndio, ndio.
Alafu Mungu akamwambia pick that. Alipo pick tena, thank you so much.
Ikalikuwa fimbo.
Nini kibadilika? Maumbile. Ulimwengu wa roho ulikuwa unafanya kazi, ulimwengu wa supernatural ulikuwa unafanya kazi kumwambia hivyo unavyojiona sivyo ulivyo.
Hey!
I can do things through you.
Hey!
I can do things through you.
Hey!
Hallelujah.
My God, my God.
Vile ambavyo tunavyojiona sivyo Mungu anavyotuona. Ndio maana unamwassault Mungu unapokuwa umwamini.
Jesus. Ndio.
Unamhuzunisha Mungu unapokuwa umwamini. Kwa hiyo Musa, Pastor Donis, akaamini, akapata ishara. Sasa Pastor, guess what? Alipokwenda kwa Farao, aliposema kuhusu Mungu anataka let my people go, Mungu akamwambia atupe chini tena ile fimbo.
Ndio.
Ile fimbo ikageuka kuwa nyoka. Unakumbuka Farao aliwaambia waganga wake nini?
Na wao pia wapige kama hiyo hiyo.
Thank you. Kwa sababu ni ulimwengu wa roho ule. Mambo yanafanyika katika ulimwengu wa roho hata kama tuko katika ulimwengu wa natural. Kwa hiyo walichokuwa wanakiona wao, mimi na wengine tunaona fimbo, lakini when alipo drop down fimbo ikabadilika kuwa nini? Nyoka.
Nyoka.
Na hapo inakuonyesha kwamba shetani naye ana vitu anavikopi kutoka kwa Mungu. Biblia inasema kwamba na wale waganga wakatupa zile fimbo zao na zenyewe zikabadilika kuwa nini? Nyoka.
Nyoka.
Lakini nyoka wa Moses akaenda kuwala wale nyoka wote. Ndio kusema katika mimi natawala katika ulimwengu wa roho, mimi nafanya kazi katika ulimwengu wa roho, na mimi Mungu nikitenda hakuna awezaye kuzuia.
Akawameza. Hey! My God. Jesus. Jesus. Come on, mom.
Haleluya. Kwa hiyo hauwezi kuibeba ndoa yako katika ulimwengu wa mwili ukavaa vizuri ukapendeza ukafikiri ndoa yako haina ulimwengu wa roho.
Hallelujah. Hey!
Ndoa yako ina ulimwengu wa roho.
Hey!
Kuna watu, kuna mapepo, kuna mawakala wametumwa kushughulikia ndoa yako ili usiweze kufikia hatima yako, ili usiweze kukutana na watu ambao unapaswa kukutana nao.
Hey! Hey! Hey!
Kuna watu wengine mnapaswa kukutana na watu ambao watawafanikisha.
Jesus. Jesus. Come on. My God.
Kuna watu wengine mnapaswa kukutana na watu ambao ni destiny helpers, lakini shetani anafanya kwamba destiny helpers hawakuoni na wewe mwenyewe huwaoni, na hata wakija huwaelewi.
Jesus. Hey, hey, hey. My God.
Kwa nini?
Come on.
Umefungwa macho.
My goodness.
Hallelujah, somebody.
Hallelujah. Glory to God.
Glory to Jesus.
Glory to God.
Lakini asubuhi ya leo Bwana anatuita asubuhi ya leo tuweze kuondoa kila vizibo tulivyoweka, kila vifuniko kwa jina la Yesu, kila kitu tulichofungwa, maumbile yote ambayo yako katika nyumba zetu, ikiwa ni mende, ikiwa ni wadudu, ikiwa ni panya, chochote ambacho kiko ndani ya nyumba yako, ongea nacho, kiamuru kwa jina la Yesu.
Jesus. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kama ni spirit, badilisha maumbile yako niweze kujua maumbile yako ya kweli.
Toka. Come on. Jesus.
Wengi tunasumbuliwa lakini hatujui viini vya masumbufu yetu.
Ndio. Ndio.
My God, my God, come on pastor.
Halafu pia ukumbuke kwamba kwa sababu ya uwezo ambao roho, shetani ni roho, Kwa sababu ya uwezo ambao anao wa kugeuka na kugeuza vitu, ameweza kuyatengeneza kuwa na mapepo.
Ndiyo. Ndiyo
Mapepo anayoyatuma nayo yana uwezo wa kujigeuza.
kabisa,
Maofisini kuna tusichana na kuna tubaba ambapo sio watu, na wengine ni watu lakini ni mawakala.
watu ndio,
Kazi yao ni kuwaangusha watu kutoka kwa Mungu
na unafungwa macho kutokana na zawadi unazopewa, kwa sababu sisi wanadamu tunapenda kupendwa.
kabisa. Yuko
Kwa hiyo unafungwa macho kutokana na zawadi. Wengine wamefungwa macho kutokana na chakula.
Ndio
Wewe kila siku unakula kwa mtu fulani, unakula kwa mtu fulani, unajua anaweka nini kwenye chakula chake?
unasikia hapo? Lazima tuwe waangalifu. Makazini ni hatari, watu wa Mungu, na makanisani wameingia sana.
Hatari kabisa.
Mtu mwingine anaingia kanisani, binti mmoja yeye kabisa alisema, alimwambia binti alimwambia rafiki yake aliyekuwa ameokoka, akamwangalia akamwambia, umeokoka yeye? Huyo binti aliokoka, alafu akaingia kanisani akaolewa. Alikuwa mtaani anapiga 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 anapiga. Alipotaka kuolewa akaamua aokoke, akawa na uhakika, nikiokoka nikaingia kanisani nikamsaidia mchungaji sana nikafanya kazi za kanisa sana nitaolewa.
Jesus.
Na alikuwa mzuri, na kweli alipofika mahali anasema nataka kuolewa, akaamua aokoke, sio kwa sababu anataka uokovu.
Mchungaji akawa anamweka mstari wa mbele.
Ehe, na yeye akasaidia kanisa, kanisani kanisani kanisani. Okay, wateule wangu wakamuona, akamuoa. Kinachoendelea huko nisiendelee nacho. Akamwambia rafiki yake, umeokoka mi bado, nitakapokuwa tayari najua cha kufanya, nitaokoka, nitakuja kanisani, nitaolewa tu. Wateule makanisani, Bwana atupe macho ya kuvigundua vilivyojigeuza, ya kuvigundua vilivyogeuzwa, ya kugundua mitego. Jamani, kuna watu leo anatamani kutoka kwenye ndoa kwa sababu anahisi anayeishi naye kwenye ndoa si aliyekutana naye pale mwanzoni. Wakati mwingine ni shetani anakuwa ametutega. Jesus. Go ahead, mama, go ahead.
Hili swala la kubadilisha maumbile ni hatari sana pasta, ni hatari sana.
Jesus.
Ulimwengu tunaoishi huu pasta, una magari, una miti, una milima, una watu.
Ndio.
Ulimwengu tunaoishi.
Ndio.
Na ulimwengu wa roho una maumbile yake.
Ndio.
Maumbile yake ni kama Mungu mwenyewe, shetani, malaika, mapepo,
Ndio. Ndio. Ndio.
wadudu mbalimbali.
Ndio.
Sasa ngoja nikuonyeshe jinsi ambavyo Mungu anavyo operate, na imeshafika saa 8. All right. Sasa watu wa Mungu, tutaendelea hili somo wiki ijayo. Kwa sababu it's 2 o'clock, ni saa 8 mchana huku Marekani, huko uliko sijui ni saa ngapi. Najua kwa East Africa, Kenya, Uganda, Tanzania itakuwa tayari ni usiku. Kwa hiyo, lakini niseme kwa kifupi ni kwamba ngoja nikupe andiko moja.
Saa 4.
Pastor, unaweza kufungua Zaburi 104 mstari wa 4.
Zaburi 104, the book of Psalm, chapter 104, 104 verse, Zaburi 104 mstari
Mstari wa 4.
wa 4. Tusome Kiswahili au Kiingereza?
Kiswahili.
Kiswahili. Inasema hivi: huwafanya malaika zake kuwa pepo na watumishi wake kuwa moto wa miali.
Aha. Huyo ni Mungu anasema. Ni Mungu. Mungu huwafanya
Huwafanya malaika zake kuwa pepo na watumishi wake kuwa moto wa miali. Kiingereza inasema okay.
usome hiyo Kiingereza hiyo nani? Nenda kwenye Amplified Bible.
Amplified Bible.
Yes. You have there, Baba.
Okay.
Okay, Amplified Bible.
Where is it again? You take forever. I have a shortcut. Yeah.
Okay, that's good. Amplified Bible.
Okay. Mstari huo huo.
104 mstari wa Zaburi.
Okay. Zaburi. Nisome Kiswahili lakini au Kiingereza?
Usome Amplified Bible.
Okay.
Amplified. Zaburi 104 mstari wa 4. Hallelujah.
Amplified Bible.
Hallelujah.
Okay.
Yes, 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 yes.
Okay. Mstari wa 4, 104 mstari wa 4.
4. Yes.
Who makes winds his messengers, flames of fire his ministers.
Yeye Mungu anayefanya malaika zake wanakuwa kama upepo, alafu watumishi wake kama miali ya moto. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu anaweza kuwa anahubiri, mchawi akimwangalia anaona ni mwali wa moto.
Hey!
You understand what I'm saying?
My goodness.
Unaona jinsi ambavyo ulimwengu wa roho unafanya kazi?
My goodness.
Kwa hiyo Mungu anaweza akatumia anything, akachange anything, ika become anything.
Jesus.
Kwa hiyo ulimwengu wa roho unapofanya kazi unaobadilisha maumbile ya vitu.
Jesus.
Ndio maana lazima tuwe tunaweza kuomba sana ili kuweza kuielewa language ya Mungu.
Ndio.
Hatuwezi kuwa tunaishi tu maisha yetu tunaishi kila siku tukafikiri tutashinda vita. Hatuwezi. Kwa sababu adui yetu hatani.
Kabisa.
Adui yetu amekaa hali ya vita.
Kabisa.
Ndio maana Biblia inasema vita vyetu si juu ya damu ya ni swala la vita, yani sio kwamba unajua ni vita.
Vita.
Kwa hiyo ili uweze kumpossess Mungu, you gotta fight. Amen. Mungu awabariki sana.
Tunawapenda, tutakwenda kuomba.
Tunawapenda.
Tutakwenda kuomba haya tuliyofundisha kwa zaidi ya saa 1.5 yaweze kupata nafasi.
Hallelujah. Yes, God.
Nikutie moyo kitu kimoja. Usiache kushare jamani.
Amen.
Tunaomba utusaidie kushare haya uliyoyasikia leo. Ni mambo makubwa, mambo ya muhimu.
Hallelujah.
Kanisa tuyasikie, vijana wenzetu wayasikie, hata watu mbalimbali wayasikie. Ni kupitia kushare kwako ndipo watu wengine wanaweza kuyasikia. Usisikilize tu alafu ukakataa kushare. Unakuwa hauko una support kitu ambacho Mungu anapenda akifanye kwa kanisa lake, kwa watu wake aliyowaumba. Kwa hiyo Mungu akubariki kwa kuthamini mafundisho haya, na yeye Mungu mwenyewe ambaye unamtumikia, ambapo unashare habari za Mungu, Mungu akufanikishe mambo yako.
Hallelujah.
Mungu ayaone mambo yako. Mungu aone shida zako. Mungu akupiganie katika jina la Yesu Kristo. Usiache kushare hata kwenye magroups mbalimbali ulionayo. Usiache kushare. Kuna watu uko kwenye magrupu mengi, unaweza ukashare kwenye magrupu yote ulionayo na watu wakapata neno, wakapata mafundisho, yakasaidia kuponya kanisa, yakasaidia kuponya jamii. Sio lazima hiyo kanisa tu, lakini jamii. Kwenye jamii ndoa zikikaa vizuri, hata mtaa unakuwa umekaa vizuri. Unaona ndugu yetu. Kwa hiyo usiache kushare. Mungu akubariki sana. Tutakwenda kuomba, tutakuombea ili Mungu apate kuwa na wewe na kukusaidia katika yale ambayo unayapitia. Tuombe. Mungu wetu mwema, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru sana kwa ajili ya watu wako hawa.
Hallelujah. Asante Mwokozi. Asante Mungu mwema.
Asante kwa sababu ni wewe uliyewaumba kwa mikono yako.
Asante Mungu mtakatifu.
Asante kwa sababu unawathamini sana, na ndio maana ukaona kwamba ili uweze kumkomboa mwanadamu lazima utumie kitu cha thamani, ukamtoa mwanawe mpendwa, mwanawe pekee Yesu Kristo, akafa kwa ajili ya watu hawa.
Kimbilio letu na uzima wetu, faraja yetu na ngome yetu. Uramasekeriandereba shereberia kandoroboria imanderebokorosketerianderebaso. Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ndiyo Mwokozi.
Unawathamini sana Mungu wetu. Kwa jina la Yesu, angalia shida zao, angalia mahitaji yao, angalia hofu zao.
Eraboshatayande ndianderebe katoriandereba urabayandorobokotoriabayante katika jina la Yesu Kristo.
Kuna wengine wana hofu, kuna wengine wana hofu hata hofu ya kuolewa, wengine wana hofu ya kuoa, wengine wana hofu ya ndoa, wengine wana hofu na waume zao, wengine wana hofu na wake zao, wengine wana hofu na afya zao, wengine wana hofu na uchumi wao, wengine wana hofu na mahusiano ndani ya wazazi wa mume au mke.
Oh yes. Ndorobokorobo shereboria ekoria bakondoros ikarabokororo uramanderebeke oriabasakarabokosorabayantanamasia urabashandorobosai katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tunawaleta mikononi mwako watu hawa, ukawakumbuke, ukawasaidie, ukawapiganie. Angalia wenye huzuni na machungu mioyoni mwao, wamefanyiwa mabaya, wamekuwa betrayed na wake zao, wamekuwa betrayed na waume zao.
Ponya watu wako Bwana, fungua watu wako Mwokozi. Orabayatayakasai katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, ponya madonda yao, ponya machungu yao, ponya maumivu yao.
Ndiyo Bwana, ndiyo Mwokozi, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Restore them, Lord God, restore them in the name of Jesus. Mungu mwema, wafariji watu wako.
Ndiyo Bwana, ndiyo Mwokozi.
Tunawaombea waliofiwa.
Baba,
Waliofiwa na waume zao, waliofiwa na wake zao, watoto waliofiwa na baba zao, watoto waliofiwa na mama zao.
ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, katika jina la Yesu, ndiyo Bwana, katika jina la Yesu, wakumbuke Mwokozi, wakumbuke msaada wetu, wakumbuke kwa jina la Yesu, wakumbuke Masia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, provide my God.
Mungu wakumbuke. Baba wakumbuke kwa jina la Yesu. Baba wakumbuke mfalme wa amani. Baba wakumbuke mfariji mwema. Baba wakumbuke Mungu mwema. Baba uliyebakia kwa watoto hao, mume uliyebakia kwa yule mke, msaada kwa yule baba, kwa jina la Yesu Kristo wasaidie, wasaidie kwa jina la Yesu. Tunakwenda kinyume na mapepo na uchawi ambao umetumwa ndani ya familia.
Kedabosa katabokondorobosa koriandorobokораbabosa kayandereba soroborianderebeketerianderebosoraba kurimandorobokorababosekeriandereba katika jina la Yesu makandoroboreba kerebesokoriandoroboremantereberebokorababosa katika jina la Yesu makorobosa kayanda mondorobokорabazanda rabokosa rikarabokoroboriyandorobokorabasakayandereba katika jina la Yesu masekeriandorobo.
Ziko ndoa zingine zimelogwa, wako waume wengine wamelogwa, wako wake wengine wamelogwa, wako watoto wamelogwa. Kwa jina la Yesu na moto, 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 kwa jina la Yesu tunatuma moto, tunatuma moto, tunateketeza mapepo na uchawi ndani ya familia, mapepo na uchawi ndani ya familia, mapepo na uchawi makazini, mapepo na uchawi makazini. Moto kwa jina la Yesu, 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 moto kwa jina.
Walinde watu wako Bwana, funika watu wako kwa damu ya Yesu, funika watakatifu kwa jina la Yesu, linda karaboseke kurabasekeriandorobokoterebeke sakaya katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, teketea katika maisha ya mama huyu, teketea katika maisha ya baba huyu kwa jina la Yesu.
Tunateketeza kila nguvu za kuzimu, kila mapepo kwa jina la Yesu, kila uchawi kwa jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu. Teketea, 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 teketea mapepo yaliyotumwa ndani ya huyo binti, mapepo yaliyotumwa ndani ya yule baba.
Makupa yakatabakobaha makatebekatabakoba zebrondorobokorabasanta katika jina la Yesu Kristo wa damu, funguka kwa jina la Yesu.
Amekuwa mzinzi, amekuwa mlevi kwa sababu ya mapepo. Katika jina la Yesu. Inawezekana naumwa, ametumiwa mapepo, magonjwa mwilini.
Karandorobosakaya borina mandorobokorabazanda rabakataya katika jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, funguka Jeni, funguka Maria, funguka John, funguka Peter, funguka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu naweka moto ndani ya mwili ule, moto, moto ndani ya mwili, natuma moto, natuma moto kwa jina la Yesu, kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa moto, choma kwa moto, moto miguuni, moto tumboni, moto kifuani, moto kichwani, moto, moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu achilia, kwa jina la Yesu achilia, toka, toka kwa jina la Yesu, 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 kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, jina la Yesu tunakuchoma, tunakuchoma kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto, tapika, tapika kwa jina la Yesu, tapika ulicholishwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tapika ulicholishwa, tapika, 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 tapika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tapika kwa jina la Yesu Kristo.
Kema tabakoba ya tabaha shedeba kataba kataboshabaya karenderebele makupa ya bakaterebe sebrondo roboko rabazina makondo robo ya mantarabasia keraboloboko rabasakayando roboko renamayanta yakaya kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu erabashaka raboko katika jina la Yesu, funguka kwa damu ya Yesu. Shakatapika ulicholishwa kwa damu ya Yesu. Mento koribayanta rabose kerianda raboko rabayanta kwa jina la Yesu koramanda rabosaya karaboshekerebe karaboko rabayaya. Jesus, Jesus, Jesus.
Kote ya banda dabayama. Heto ya babrasikatalabo.
Yendere kiaramaya
In the name of Jesus. Father, we thank you now.
erementoria la masai
We give you all the glory.
indorobore mandereba
We give you all the praise. We give you all the honor for what you have done to your people today.
kayandorobore basikaraba
We thank you for every miracle that's happening right now.
oriandereberebos
We thank you for every deliverance that's happening right now. We thank you for every healing that's happening right now.
katika jina
We thank you for every restoration that's happening right now.
kwa jina la Yesu,
We thank you for every spirit of forgiveness that's happening right now.
kwa jina la Yesu,
Katika jina la Yesu. Father, we thank you.
kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
We give you all the glory, Lord God. We worship you, King of glory, mighty God. I am that I am.
Yes.
To you be all the glory, praise, and honor. In Jesus' name we pray. Amen.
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 Amen. Mimi na pasta tumeandaa maombi ambayo yatafanyika kwa siku tatu, tarehe 27, 28 na 29.
Jesus. Glory to God.
Yatakuwa ni maombi ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka huu na yatakuwa ni maombi ya kudedicate mwaka ujao.
Jesus. Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Shika hizo tarehe.
Maombi yatafanyika tarehe 28, 27, 28 na 29.
Aha. Tunakukaribisha. Tunataka uwewe uziandike hizi tarehe, ushiriki haya maombi. Inawezekana mwaka mzima kuna wengine hujapata muda wa kufunga, kuna wengine hujapata muda wa kuomba. Tunataka tuumalize mwaka tukiwa tumejizindika ndani ya damu ya Yesu, tukiwa tumejizindika katika mikono ya Mungu, kuombea maisha yetu, kuombea ndoa zetu, kuombea watoto wetu na kumshukuru Mungu kwa mambo ambayo ametuepusha nayo mwaka huu, kumshukuru Mungu kwa mambo mazuri yanayokuja mwaka kesho, kumshukuru Mungu kwa ulinzi ambao tayari ameupeleka mwaka kesho, kwa yale ambayo shetani ametupangia tupate mwaka kesho.
Kumshukuru Mungu. Yes. Kufanya ufalme wa Mungu uje kwenye kalenda zetu za mwaka kesho.
Jesus, my God.
Tumewaachia Christmas tarehe 26, 25 Christmas utakula na familia yako, 26 utakula na familia yako.
Ndio. Ndio.
Ikija 27 unajifungia, unafunga na kuomba.
Kabisa.
28 na 29. Na all those 3 days tutakuwa tunakutana na nyinyi hapa kwenye Facebook Live kuweza kuomba na nyinyi, lakini pia kuwapa neno ambalo litawatia moyo.
Kabisa. Facebook Live. Ni kuomba. Kabisa.
Tutajifunza jinsi ya kumshukuru Mungu. Tutakuwa na siku ya kumshukuru Mungu, tutakuwa na siku ya kufanya toba na pia kuukabidhi mwaka wa unaofuatia mikononi mwa Bwana.
Kabisa. Kabisa.
Tutakuwa na mafundisho maalum. Kwa hiyo tungependa uombe pamoja nasi.
Kabisa. Kabisa.
Tungependa tufanye maombi pamoja na wewe tarehe 26, I mean 27, 28 na 29.
Na inaweza kuwa ni saa ngapi hiyo?
Amen. Itakuwa ni masaa yale yale, Pastor. What do you think? Au unataka tubadilishe tuingie masaa ya usiku? I think masaa ya usiku is a good time, ambayo Tanzania inakuwa early in the morning.
Sijui. Usiku inakuwa asubuhi.
Yeah.
Sijui iwe saa ngapi hiyo usiku kwa watu wa hapa kuweza
Usiku kwa sisi Marekani inakuwa saa 6 usiku.
sababu sasa usiku wengi hapa Marekani wanakuwa wengi wanakimbia makazini, inakuwa ni changamoto.
Yeah, I don't know.
Ngoja tutatafakari, bado tuna muda, tutafakari muda mzuri wa kuweza kufanya. Inawezekana tukalazimika kufanya usiku wa saa 2 usiku au saa 3 usiku.
Usiku.
Sijasema ndivyo tutakavyofanya, lakini sitashangaa tukifanya saa 2 usiku au saa 3, kwa sababu saa 2 usiku hapa Marekani wapo watu wako macho. Saa 2 usiku Tanzania na Kenya ni saa 12 asubuhi. Watu wameamka tayari, wengine, mtu mwingine ameamka kwenye maombi. Kwa hiyo tunaweza tukajikuta tumefanya hivyo, lakini tutakaa na Pastor Nnunu tuweze kuangalia muda mzuri ambao utaweza kumleta kila mtu. Na ule muda tutakaochagua, haijalishi ni mbaya kiasi gani kwako, kama unajua umuhimu wa haya maombi, you have to make time.
It's true.
Try your best to make time. We got to pray.
Yes.
Tunakutana hapa, tunatiana moyo, tunashukuru Mungu kwa mafundisho haya. Tumeshakuwa familia moja.
Kweli.
Ninyi tunawaangalia kama marafiki, lakini pia sisi wengine kwenu sisi ni wachungaji wenu. Tunawachukua kama washirika, watu ambao tumepewa jukumu la kuwafundisha, la kuwaongoza. Kwa hiyo ndugu katika Bwana, kwa hiyo tunahitaji tukutane katika kuomba, tuwafunike, tuombe pamoja, tujifunike na damu ya Yesu, tuuvuke mwaka, lakini mwaka kesho uwe mzuri zaidi kuliko mwaka huu kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
Ni ndugu katika Bwana. Ni kweli. Hallelujah. Mungu awabariki.
Mungu awabariki, tunawapenda.
Tunawapenda.
Muwe na siku njema.
Muwe na usiku mwema. I don't know Europe size ni saa ngapi?
Europe ni sasa saa 8, masaa 6, so itakuwa ni saa 2 hivi.
Okay.
Yeah.
Basi Mungu awabariki.
Au saa 1.
We love you so much. Thank you for your time and please continue to share
Yes.
kipindi pia waambie na wengine kwamba tutakuwa na maombi yao ya siku 3 ili tuweze kuomba na kumtafuta Bwana.
Yes. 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 Mungu awabariki sana.
Mungu awabariki sana.
Bye bye.
Bye bye.